Sasa hatuwezi kushughulikia ushoga kwa nje, tunashughulikia ushoga kwa ndani. Tunaiagiza serikali ijiconnect na Mungu ili ipate kujua namna ya kudhibiti ushoga kupitia sanduku la agano, ambalo sanduku la agano lina nguvu ya mabadiliko ya kiroho. Tunapoiambia serikali ifunge makasino, ni ili kuondoa uwanja mpana wa uhuru, maana mtu mgeni hatakiwi kuwa na uhuru. Wageni katika dunia hii msiwe na uhuru katika mambo yenu. Tunaondolea ule uwanja mpana, ili ule uwanja mpana kishaondoka kwenu mpate kulisikia neno, kwa sababu tatizo ni kutokulisikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vijana wote wa Bongo Flava wanasikiza Bongo Flava tu na wana sehemu zao za kutembea ni zingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini. Kwa hiyo kanisa, mnaomba mnisikize kwa makini sana. Shetani yuko rohoni. Narudia, shetani yuko rohoni, hayuko mwilini. Kwa hiyo ninawaonya wahubiri na walimu na wainjilisti na waombaji, ni laana kwenu kama mtapambana na shetani kwa mwili. Shetani hayuko mwilini, ila amewateka wanawake na wanaume na watoto wa kike na vijana, alafu akawapa tabia za mwilini, akawapamba kwa nje, alafu akawaambia nyinyi wa rohoni watazameni hao mwahukumu, ili mkose kazi ya kufanya. Sasa shetani anajua vipaumbele atakavyoshughulikiwa. Kama watu wataondoa mtazamo kuwatazama watu kwa jinsi ya mwili na kuihubiri injili kwa jinsi ya mwili, anajua kabisa nguvu ya watu watakayoigeuza kwenye maombi itamtandika kwa kiwango gani. Kama jeshi la waombaji, kama jeshi la wakina mama watakaokaa kwenye hii Mathayo 5 wakawa heri, wakarudi kwenye msingi wa Bwana. Sikiliza, wakirudi kwenye msingi wa Bwana, shetani anajua kabisa kipigo atakachopigwa sio cha dunia hii, hakijawahi kutokea. Ndio maana amewainua macho yenu ili mtazame mambo ambayo si kipaumbele cha Bwana. Anajua kwa jinsi hiyo atawaweza, ili msijitahidi kushughulika na mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho yaliyolitesa na kuliteka kanisa. Mtaanza kushughulika na mwili, ili kwa jinsi ya mwili ambayo shetani yuko kwa jinsi ya roho, lakini yeye atawavika watu miili mingine na mapambo mengine, ili kuwaondoa waombaji wasishughulike na matendo hayo, ili waombaji wasishughulike na matendo ya rohoni, washughulike na mwili ambao ni picha. Sikiliza, kanisa la Mungu, waombaji, nyinyi mitume na manabii, wainjilisti na walimu, acheni kushughulika na mwili. Mwili hautaingia mbinguni wala huwezi kufanya mapenzi ya mbinguni. Umetengenezewa picha hiyo, ni picha umetengenezewa. Sasa unapotengenezewa picha unakuwa na bunduki kama mwana maombi. Unapokuwa na bunduki unaanza kuipiga picha ya nje, ambayo picha ile mwenye nayo yuko pembeni, wewe unapiga picha ya kwenye kioo. Rebosiki lindalabose molen yakesiki ribosi ni mole. Sikiliza, asema Bwana. Hii ni sauti ya maonyo. Bwana anawaonya, toeni nguvu zenu huko, maana kwa jinsi hiyo hamtaurithi ufalme. Ninyi mnaotoa hukumu kwa ajili ya wenzenu, mnang'ang'ana na vibanzi wakati nyinyi mna boriti. Maboriti ndio yamejaa kwenye mioyo yenu, mmejaza maboriti. Sasa kwa kile kiwango cha kutaka kushughulikia vibanzi, unajikuta unapoteza muda wa shughuli yako na kipawa ulichopewa, ulichopaswa kupigana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ili kuweza kuwakomboa watu kwa jinsi ya roho, kwa maombi na kuwafundisha neno. Neno likiingia ndani litaleta mabadiliko ndani yao. Neno likiingia ndani litaleta geuzo la moyo, watazaliwa upya, wataumbwa upya. Sikiliza, hata sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, sio ndani ya dini. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake amekuwa ameumbwa, amekubalika, ameumbwa upya, amekuwa kiumbe cha Mungu upya. Sasa ukiona zile picha za wanawake za nje, vinguo vifupi na mawigi na manini na vitovu viko nje, ni picha inayokudanganya wewe, ambayo picha hiyo hajaitengeneza Mungu, ni shetani amewapa. Hiyo ni picha, watu hao hawapo au sio watu. Wewe unahangaika na picha zao, watu hao ni mateka, wako kuzimu. Sikiliza muombaji, sikiliza mtume, sikiliza nabii, sikiliza mwalimu, sikiliza mchungaji. Hawa watu wako kuzimu. Hayo yanayotembea yakiwa na mawigi na manywele marefu ni majini, ni picha za nje, ni picha zao. Sasa wewe una concentrate na picha za shetani alizozicreate yeye akazizalisha duniani, ili wewe injili yako iwe ya hayo, ili upoteze muda. Siku ya mwisho utaulizwa, lete kazi yako uliyofanya duniani. Bwana, niliwakemea watu kuondoa mawigi na wamama wasisuke nywele, niliwakataza na wasijipambe. Bwana atakwambia pumbavu, huna akili, chance type, ondoka, fungu lako ni jehanamu, huna adabu, nilikupa kipawa, unanizalishia nini? Oh, nilijua Utavuna usichokipanda. Huna akili, hukuyajua kwamba mambo haya ni ya rohoni na kwamba ufalme wangu mimi sio wa dunia hii. Hukujua kwamba ninapambana na ulimwengu wa roho. Angalia ni majini mangapi yameteka watu, majini mangapi yameteka watu kuzimu. Na wewe hujaniomba mimi watu watoke kuzimu. Ulipaswa kufunga na kuomba ili watu wabadilishwe ndani, wabadilishwe nia zao. Weka itilafu kwenye mioyo yao. Chukua maombi ya kufunga hata siku 5, 7, 8, 10, 25, siku 40, 30. Funga kwa ajili ya wanawake, funga kwa ajili ya mabinti, ili kutenganisha uzao wa nyoka na uzao wa wana wanadamu. Wewe unahangaika na uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka ndio umetamba mjini. Sasa acha kuhangaika na picha za uzao wa nyoka. Shughulikia naye zaa nyoka, mshughulikie mama nyoka. Mama nyoka ni jini, malusifa, mashetani, hayo ndio mama nyoka. Shughulikia mama nyoka. Sasa mama nyoka hashughulikiwi kwa mapambo ya nje na vinguo vifupi. Anashughulikiwa kwa nguvu za maombi na kumtafuta Bwana uso na kulitii neno lake na kuipokea nguvu ya mabadiliko. Nguvu ya mabadiliko iingie ndani ya watu, iingie mpaka saluni, iingie mpaka kwenye masauna, iingie kwenye makasino. Nguvu ya mabadiliko, tuihubiri Injili. Acha kupoteza muda, acha kupoteza muda. Wahubiri waongo, shetani amewapa vibuyu vyake ili mjifanye kama mna mikoba ya Bwana. Hiyo sio mikoba ya injili ya Bwana, ni shetani anayopotezea muda. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake kutujalia kuwepo tena katika volume 7. Ni muhula mwingine wa mwendelezo wa kile kitabu kilichobeba injili ya uamsho ya siku za mwisho. Ni injili ya matengenezo ya kiroho katika msimu mpya wa injili ya ufalme wa mbinguni. Hii ni injili ya uamsho, ni habari njema iletayo wokovu. Bwana alinipa kitabu mwaka 2014, na hiki kitabu kimebeba makusudi ya Mungu, naye Mungu akakiweka ndani yangu. Nimetoa ushuhuda huo tangu nilipoanza volume 1. Kama wewe ni msikilizaji wa kwanza na mtazamaji wa Tengwa TV kwa mara ya kwanza, ingia huko ndani kwenye maktaba yetu ya Tengwa TV. Utaona huko kwenye maktaba yetu ziko volume nyingi na zitakuleta mpaka hapa tulipofikia leo, ambapo wewe umeanza kuwa msikilizaji wa kwanza na mtazamaji wa kwanza, uweze kunipata na kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba utulivu na watu waweze kuelekeza masikio yao mbele ya sanduku la agano Bwana anapoachilia mafundisho haya ya nguvu na utendaji wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu, sisi ambao tumemwekea Bwana tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko ile volume 7 baada ya jana kwa tumeona volume 6 na tulishia kile kipengele ambacho tuliona namna ya kuweza kutoka katika mwili na kukaa kwa roho ili tuweze kuyapokea maagizo ya Mungu, maana Mungu aliita heri wenye njaa na kiu ya haki. Ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, Bwana alisema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watamuona Mungu. Na mahali hapa katika hiki kitabu cha Mathayo, Bwana alijenga msingi wa kanisa lake, na tukaona namna ambavyo watu wanataka kujenga boma ikiwa wamewacha msingi, namna ambavyo watu wanataka kupiga paa ikiwa wamewacha msingi, namna ambavyo watu wanataka kufunga lenta na kupiga makenchi ikiwa wamewacha msingi. Kwa hiyo msingi huu ni wa kiroho na Bwana aliuthibitisha kwetu kupitia mafundisho yake matakatifu, na kila mmoja kwa nafasi yake na kwa zamu yake anapoitwa na Mungu anapewa maelekezo. Na mimi kwa neema ya Mungu nimepewa maelekezo kwa kizazi tulicho nacho, maana Bwana aliniambia hiki ni kizazi kibaya, kizazi cha nyoka. Kwa hiyo utaona injili yangu namna ilivyo na mafunuo Bwana aliyonipa, sijivuni kwa lolote, maana ni kwa ajili ya faida yako, na Mungu anataka akufikishe mahali ambapo amekukusudia. Na kumbuka, tunatarajia kuingia mbingu mpya na nchi mpya. Tunatarajia kuingia mbinguni. Hapa duniani sio kwetu. Nilieleza jana kwa kina sana namna ya kutoka mwilini na kukaa katika ulimwengu wa roho, na namna ya kuipokea imani kutokana na neno la Kristo ambayo ni injili tunaihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mafunuo zaidi na maelekezo zaidi, ingia huko ndani kwenye library yetu au kwenye maktaba yetu, utaona huko ndani namna ambavyo Bwana ametupa kuweza kuvifunua hivi vitabu, na tunazo volume zaidi ya 40, na hapa sasa tuko volume ya 7. Kumbuka tuna kitabu kingine cha Injili ya inayohusu Tanzania kama Mzeituni, na Bwana alikishusha kitabu hiki juu ya Afrika, lakini kilipokuwa kinateremka Kikashukia Tanzania. Na nilipokuwa nakiona kile kitabu kinashuka usawa wangu katika nchi ya Tanzania, Bwana akanisaidia kuona maandiko yaliyokuwa yameandikwa humo ndani. Na ndani ya hicho kitabu kulikuwa na kurasa 7 nzito nene, zimeandikwa mbele na nyuma kila kurasa. Na nilianza kukisema hicho kitabu juzi tulipokuwa Suma JKT, tarehe ile 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Tulikuwa pale Suma JKT na niliweza kukifungua hicho kitabu. Na ukiweza kufuatilia hicho kitabu uweze kuona tulikotokea, ingia Tengwa TV, rudi nyuma, andika hiyo tarehe ya 12 tulipokuwa Suma JKT. Hiyo clip itakuja hapo na utaweza kusikiliza na kuitazama. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko ile Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 7, na kumbuka tuko kwenye kile kipengele cha somo letu, ipokee nguvu ya mabadiliko ya kiroho katika msimu mpya wa matengenezo ya kanisa wa Injili ya Uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitoke karibu na TV yako na usitoke karibu na channel yetu ya Tengwa TV ili uweze kupata na kupata. Na ukiweza pia subscribe ili kila clip inapokuwa inapanda uwe unaipata kwa wakati. Subscribe na kucomment kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza pia ukalike. Kule kulike kunathibitisha kwamba uko upande wa Bwana. Wengine wana like kwa mambo ya kidunia, wana like kwa matendo mabaya ya uchafu, waweze kuangalia vikatuni na vitu vya hovyo, lakini wewe like na kucomment kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ukijua ya kwamba uko upande wa Bwana na uko upande wa madhabahu yake ya Mwalimu Tengwa ambaye amesimama kuihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ipokee nguvu mpya ya mabadiliko ya matengenezo ya kiroho katika msimu mpya wa kanisa la Mungu linapotengenezwa katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Ule mstari wa 7, tukianzia ile sura ya 5 ya Mathayo mstari wa 7, jana tulikuwa mstari wa 6, tutakwenda mstari wa 7 mpaka wa 13 au tunaweza kufika wa 14. Hapa kumbuka, Bwana anajenga msingi na analitaka kanisa lake. Anaposema analitaka kanisa, maana yake anakutaka wewe. Hana shida na jengo. Mungu hana shida na matofali, ana shida na roho yako. Hiyo roho kwa nini anakutafuta namna hii? Ulikuweko mbinguni kabla. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma haya maandiko, wewe ulikuweko mbinguni. Lazima nikufundishe. Ulikuweko mbinguni kabla. Ndio maana anatuma wahubiri kila leo ili urudi, maana miaka yetu ni michache na tumekadiriwa. Ukitaka kujua kwamba sisi sio wa dunia hii, kwetu ni mbinguni. Angalia, tumekadiriwa miaka 70 tu, tukiwa na nguvu 80. Umebakiza miaka mingapi kufika 70 na kufika 80? Hiyo ni tathmini tosha. Umebakiza miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Umebakiza miaka mingapi kufikisha ukomo wa miaka yako uliokadiriwa kwenye hiki kipande cha dunia? Umebakiza miaka mingapi kufikisha 80? Sasa ukiona umri uliobakiza ujue kwamba umekadiriwa na una nyumbani kwenu. Ni sawasawa na mtu anaye safiri kutoka taifa moja kwenda taifa lingine, au kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na yeye sio wa nchi ile anakokwenda. Mfano, unatoka Tanzania unakwenda South Africa. Wewe sio wa South Africa, wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima uwe na visa na uwe na ile passport ya kusafiria. Sasa unahitaji visa na unahitaji passport. Kwa nini unavihitaji hivi vitu? Ni kwa sababu wewe ni msafiri. Kwa hiyo katika nchi unayokwenda sio kwenu, una ukomo wa kukaa huko. Kwa hiyo na sisi Mungu ametupa visa na ametupa na passport. Sasa passport ni kifo, ule ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yamewekewa passport, yani maisha yetu duniani tuna passport. Maana yake passport imegongwa tarehe ya kurudi katika nchi yako. Tarehe ya kurudi ikifika, unatakiwa kuwa umefika kwenye mpaka wa nchi yenu. Ukiwa kule utakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na visa ni dhamana yako itakayokuwa inakupa uhalali wa kuwa katika hiyo nchi na kusafiri kwa wakati tarehe itakapoisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo visa ikiondolewa, maana yake umeondolewa dhamana, maana visa ndio dhamana yako ya kusafiri kwenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maisha tulionayo haya duniani kuna muundo tumeundwa. Kabla sijasoma kitabu cha Mathayo hiyo sura ya 5 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 13 wa 14, kuna muundo tumeundwa. Huu muundo ndio unaotufanya tukae hapa duniani. Kwa mfano, ukiwa Mwafrika unakwenda Ulaya au Amerika, kuna muundo wa Mwafrika na ule muundo una elements za Kiafrika. Ukiwa katika lile taifa utakuwa na muundo wako ambao hauendani na muundo wa lile taifa uliloenda huko. Wewe ni Mtanzania ukafika Ulaya, kuna muundo wa Mwafrika na muundo mzungu aliyeko Ulaya, mzungu aliyeko Uholanzi, mzungu aliyeko Sweden, walioko Marekani. Kuna utofauti. Angalia vipengele katika huo muundo. Vipengele katika huo muundo, usemi wako utakutambulisha wewe ni mtu wa Afrika. Hata kama utaongea Kiingereza, lakini usemi, lafudhi yako haitakuwa kama Waingereza au kama Wamarekani.
Jambo la pili, your appearance, muonekano wako. Utaonekana una nywele fupi, watakujua wewe ni mzungu, hata kama umekata, hata kama unazo ndefu, lakini mkato wake utajulikana tu kwamba wewe ni Mwafrika. Hata kama ni mzungu amenyoa kipara, atajulikana tu ni mzungu. Mwafrika mweusi aliyejikrimu, hata kama utajikoboa ngozi uwe sawa na mzungu, utaonekana tu umejikoboa, wewe sio mzungu kwa asili. Kwa hiyo kuna muundo tumeundwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini elements nyingine ni mwenendo wa uhuru. Ukiwa katika taifa lisilokuwa la kwako, hutakuwa huru kama mtu aliye kwenye hilo taifa ambaye ni mwenyeji wa hilo taifa. Kuna uhuru utakosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu vyote nilivyovizungumza ambazo ni elements za muundo ndizo zinaleta ugeni, na hata ukapewa passport, kwa sababu mwenyeji hatembei na passport. Mimi ni Mtanzania, Mwalimu Tengwa ni Mtanzania. Siwezi kutembea na passport katika nchi yangu, wala sitembei na visa katika nchi yangu, kwa sababu kuna muundo. Kila anayeniona na nikiongea anajua huyu ni Mtanzania. Usemi wangu ni Mtanzania, mtazamo wangu ni Mtanzania, muonekano wangu wa nywele na nini ni Mtanzania. Hata kama nitaiga niongee lugha ya Kiingereza na lafudhi nijaribu kuitafuta ya Kimarekani, watasema unaigiza kama kuongea wa Marekani. Watasema kabisa Mwalimu Tengwa unaigiza kuongea Kimarekani, lakini wewe ni Mtanzania, tena umetokea huko kwenye makabila fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndio nataka nikuonyeshe. Sasa ukiwa kwenye muundo wa namna hii, wenyeji wataanza kukuona kwa kule kukosa kwako uhuru katika baadhi ya mambo, watakuita mshamba. Naomba kanisa mnielewe, watakuita mshamba. Na hata mtu aliyekuja kwenye nchi yako aliye wa taifa lingine, ule muundo wake wa kukosa uhuru, utamuita huyu mtu ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti. Mataifa yaliyoendelea yanapokuja katika nchi zisizoendelea bado, zinazojitafuta kuendelea, tunawaita wageni. Lakini sisi tunapoenda katika nchi zilizoendelea tunaitwa washamba. Ni sawasawa na wewe uliyetoka mjini Dar es Salaam ukaenda kwenu Tandahimba huko, ukaenda kule Mtwara, ukaenda kule Songea, ukaenda huko Ruvuma, ukaenda Mbeya Tukuyu huko, ukaenda Ukerewe huko kwenu, ukaenda Bukoba huko, ukaenda huko Muheza Tanga. Ukitoka Dar es Salaam ukifika kule hawatakuita mshamba, watakuita mgeni, umeendelea. Lakini wa kijijini kwenu, akitoka kijijini akifika Dar es Salaam, anapokuwa pale kwenye mataa anavyohangaika kuvuka barabara, maana hata hajui zebra ziko wapi za kuvukia, maana kule hakuna barabara ya rami. Kule Kigoma kule kwenye vijiji vya Kanyelele kule Kasulu huko ndani ndani hakuna barabara ya lami, na mtu amezaliwa mpaka amefika miaka 70 hajawahi kuona barabara ya lami, anaiona kwenye TV. Atakapofika Mwenge kwenye mataa au utakapofika kwenye flyover pale Ubungo, jinsi utakavyopata shida, watu watakuita mshamba kwa ile shida utakayokuwa unaipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini najenga msingi wa maneno kama haya magumu namna hii? Ninataka kuonyesha Yesu alipokuja duniani, kabla hajaanza kufanya kazi yoyote, alienda kuomba. Alijazwa Roho Mtakatifu na Roho akampeleka kwenda kukaa nyikani kuomba. Akisha kukaa kule akatengenezwa, na alipotengenezwa katika siku 40 nzima anatengenezwa, maana alikuwa ni mgeni, ametokea mbinguni, ni mgeni. Hii dunia hajawahi kuikanyaga kwa miguu yake. Na ukumbuke ya kwamba ilibidi apewe mwili ili afanane na wenyeji. Kwa hiyo wenyeji walipomuona wakajua na yeye ni wa kwao, lakini yeye hakuwa wa taifa hilo. Alizaliwa Uyahudini, lakini hakuwa sio Myahudi kwa asili. Yeye kwao ni mbinguni. Na kilichomfanya ateremke, aliwaijia watu wake ambao ndio mimi na wewe, ambao wenyeji wetu ni mbinguni, lakini tulikuwa tumeshakuwa watumwa kwa dhambi. Kwa hiyo tukawa na kila elements tulio nayo inafanana na dunia hii. Mtazamo wa macho yetu, kuonekana kwetu, kuongea kwetu, sura zetu, tukaonekana ni wa dunia hii. Sasa ikamlazimu Bwana alipoonekana na umbo kama mwanadamu aende kule. Roho wa Mungu akamwambia, nenda nyikani ili ukatengenezwe, usije ukaadapti tabia za dunia hii, usije ukarithi mambo ambayo tumekutuma kama komando kwenda kuwatoa watu waliozoea kuishi katika nchi isiyokuwa ya kwao. Kwa hiyo ikamlazimu Yesu kwenda kutengenezwa na kupikwa katika muda wa siku 40. Alikuwa anapikwa.
Ili asipoteze asili yake, ili asipoteze muundo wa mbinguni, japokuwa amevikwa mwili wa dunia. Lengo ilikuwa ni kutokumpoteza, asipotee. Asipotee kwenye madangulo, asipotee kwenye mizaa, asipotee kwenye maneno yasiyokuwa na maana, asipotee kwenye uasherati na uzinzi, asipotee kwenye ulevi, asipotee kwenye wizi na ubakaji. Maana dunia ilikuwa imepotea yote. Hakuna hata mmoja aliyekuwa salama. Wote tumeoza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo yeye aliyekuwa amewacha utukufu mbinguni akauvaa mwili wa kibinadamu, ili mlazimu kutengenezwa siku 40. Akisha kutengeneza siku 40 akashuka akateremkia Galilaya. Na alipoteremkia Galilaya akaanza kumhubiri Kristo, akaanza kuhubiri habari njema za mbinguni. Watu hawakumuelewa. Baadaye akaenda miji mingine, kisha akaenda mlimani. Akasema acha nijenge msingi kwanza, nisije nikapotea. Alipoketi mlimani, wakati ananijia ule mwaka 2014, akanipa hiki kitabu, akaniambia waambie watu wangu umuhimu wa mafundisho nilipokuwa mlimani, maana hapa ndipo nilipojenga kanisa langu kwenye misingi isiyoweza kuharibiwa. Na hata kama watu watajaribu, lakini msingi uko imara. Ndio maana anatuma watumishi wake kuwarudisha watu wao, watu wa Mungu kwenye msingi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukapotea. Kumbuka wewe ni mgeni, hata kama uko Marekani, sio kwenu. Wewe ni Mtanzania, ni mgeni katika nchi yako Tanzania, sio kwenu. Wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hiyo hizi elements ambazo Yesu alianza kuziachilia kwetu, aliziwekea kona ya heri kwenye Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Alikuwa anaonyesha ule mstari mwisho wa 11, aliishia hapo kusema heri. Sasa neno heri maana yake blessed. Blessed ni kitendo cha kuonekana wewe umeepuka laana, yani hutokani na laana. Hatutokani na laana ambayo Mungu alilaani dunia kupitia lile tunda kwa uasi wa Eva na Adam mme wake. Kwa uasi wa Adam ile heri iliondoka. Reike Molens, Dentamolen Garden. Heri haikuweko baada ya dhambi. Heri ilikuwa kabla ya dhambi. Hapakuwa na kula kwa jasho. Heri ilikuwepo. Sikiliza, japokuwa Mungu alimpa Adamu jembe ailime ardhi, lakini hakutoka jasho. Na aliitunza bustani ya Edeni kwa muda mrefu, lakini hakutoa jasho. Na aliilima bustani. Ukisoma Mwanzo sura ya 2, ile heri ilikuwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ile blessed. Sasa Mungu akaona kwamba kwa sababu watu hawa nimewatengenezea miili, ile heri akaitunza kwenye mti wa katikati ya bustani. Kulikuwa na mti wa uzima katikati ya mti ya bustani. Kwenye ile miti yote ya bustani ambayo Adamu aliambiwa miti yote waweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa katikati usile wala usiguse. Ndani ya ule mti kulikuwa na heri na kulikuwa na ole. Na ule mti mwingine wa uzima uliokuwa pembeni kidogo upande wa mashariki wa bustani ulikuwa una heri peke yake, haukuwa na ole. Ulikuwa na heri peke yake. Sasa ule mti uliokuwa katikati ambayo Eva aliula matunda yake ulikuwa na mifumo miwili, ulikuwa na heri na ole. Ndio maana ukaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa mema ni heri, mabaya ni ole, ole laana. Kwa hiyo katika ule mti kulikuwa na mifumo miwili, maana yake kulikuwa na mema na mabaya. Lakini Mungu hakutaka uguswe, hakutaka uguswe, hakutaka uguswe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia unisikilize kuliko wakati wote ambao umewahi kunisikiliza. Mafunuo ya volume 7. Kumbuka ni namba ya 7 ya ukamilifu wa Bwana. Sijawahi kuachilia mafundisho ya namna hii katika hii volume 7. Japo umenisikia kwa vitu vingi, lakini sio mimi ninayesema, ni Bwana ndiye anayesema kupitia kinywa changu. Maana huko ndani kuna kitabu kinafunuka, na hicho kitabu ni cha Bwana, sio changu. Mimi nimepewa tu dhamana ya kukimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mataifa mnisikie, watu wa dunia nzima mnisikilize kwa makini.
Nataka nikuchambue. Ukishindwa kuingia mbinguni, ushindwe kwa sababu ya ubovu wa kutokuelewa wa akili zako ndogo, lakini si kwamba sikukuelewesha. Ule mti wa katikati ukawekewa ole na heri, mema na mabaya. Alafu mti mwingine uliokuwa pembeni bustani upande wa mashariki uliwekewa uzima, yani heri. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na heri tu. Na ukitaka kusoma hayo maandiko, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, utasoma peke yako, maana muda sina. Ni maandiko ambayo kila siku tunayasoma. Soma sura ya 3 yote, utagundua hiyo miti inayozungumza. Na ukianzia sura ya 2 mstari wa 15, Mungu alimwagiza mwanadamu ale matunda yote ya bustani. Alimwagiza. Okay, kwa faida ya wasiojua Biblia, kwa faida yao, acha nisome haya maandiko ili upate kunielewa kwenye hii Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Unisikize kwa makini. Unisikize kwa makini. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Alafu nitaenda sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12, utanielewa. Maandiko yanasema mstari wa 15 wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo katika mstari wa 17 tunapata aina ya mti wa katikati ya bustani. 16 anamwagiza ale matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula. 17 anamkatalia asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa hiyo Mungu hakuweka fumbo kumwambia Adamu juu ya mahudhui ya ule mti. Yemosa ilimole lebikonfolen molenzi molendana kasi. Bwana hakuficha kwa Adamu kumpa nuru kwenye macho yake ili apate kutafsiri huo mti. Mungu hakuhangaika, alimfunulia Adamu waziwazi ili Adamu naye asihangaike kwamba mti huo ninaokuzuia usiule una mifumo miwili, una ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo alimweleza kabisa huo mti una mema na una mabaya, kwa hiyo usile, na siku utakapokula utakufa hakika. Okay, sura ya 3 tuone mti mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huu mti Adamu alikula na mke wake akala. Walipokula wakafunguliwa macho, walikula. Kila mtu anajua walikula. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, kila mtu aliyeko duniani anajua huyu mwanamke na huyu mwanaume walikula. Sasa nisikilize kwa makini. Swala la kula halikuwa tatizo. Watu wanasema mwalimu unasemaje? Narudia, swala la kula tunda si tatizo. Tatizo lilikuwa kwenye kupuuza maelekezo, si kula. Kwa sababu kama tatizo lingekuwa kwenye kula, narudia, kama tatizo lilikuwa kwenye kula, unielewe kwa makini, nitakuonyesha kitu kigumu sana ambacho dunia haijawahi kukisikia. Kama ambavyo watu leo wanahangaika sana, na ni wahubiri wengi wanahangaika, ninawaona na wengine ninao nyuma yangu wanahangaika sana. Kuna watu wanaohangaika kumvua mtu sura ya nje, ambayo sura ya nje sio tatizo. Leo tunahangaika na wamama wanaojipamba. Kila mtu mtandaoni anahangaika na wamama wanaojiweka mawigi, wanaovaa nguo fupi, tunahangaika nao sana. Na mara nyingi katika kufundisha kwangu nazungumza kanisa kanisa kuwa barmaid. Sasa simaanishi usiwe barmaid, wala sikukatazi kuvaa.
Wala sikukatazi kusuka nywele, wala sikukatazi kujikrimu. Sikutumwa injili hiyo, kwa sababu manywele yako hayo na mawigi yako mimi kwangu sio tatizo. Tatizo langu mimi nililopewa na Mungu ndani yangu ni kukuona wewe kwa ndani, ambako uko ndani yameingia mabadiliko. Mabadiliko hayo yakawa na msukumo wa nguvu ya kukuletea ushawishi wa kuvaa unavyovaa, yakakuletea ushawishi wa kukarikiti unavyokarikiti. Lakini kukarikiti mimi kwangu si shida. Shida yangu mimi ni ile nguvu ya ushawishi iliyoko ndani yako. Ramorese keyabola daramosika Morning Gardener. Bwana Mungu muumba wa mbingu na nchi asema, nyamazeni kimya enyi wanadamu wote, mpate kumsikia, maana ameshuka wazi wazi kwa umbo la mwanadamu. Sikilizeni enyi watu wote, wanaume na wanawake, mlioko chini ya jua, ambao kila mtu pua yake imeinama chini, asema Bwana wa majeshi, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Nyamazeni kimya, maana Bwana yumo katika hekalu lake. Bwana ameichagua Tanzania kuwa kama mzeituni wake, ili alikalishe jina lake katika nchi, na amemweka mtumishi wake yuko katikati ya nchi, ili kila mtu mwenye mwili apate kusujudu mbele za Bwana na kuyasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, ili mpate kubadilishwa, mpate kuujia na kuziona nyakati zilizo njema ambazo Mungu amezikusudia tangu zamani, mpate kuzipokea. La kama msipotubu na kusikia, kufa na mtakufa na mtaangamia katika upotevu wenu, asema Bwana wa majeshi. Sasa mnisikize kwa makini. Ikaraboni, ikaraboni molens. Kula tunda haikuwa tatizo. Tatizo lilikuwa ni kusikiliza sauti ya nyoka. Maana sauti ya nyoka haikuwa sauti ya nyoka, ilikuwa ni sauti ya shetani kupitia kinywa cha nyoka. Ile sauti ya nyoka ilikuja mlimani wakati Yesu ameenda kutengenezwa siku 40. Tatizo ilikuwa sio kula mikate ambayo Yesu aliambiwa na nyoka, geuza haya mawe yawe mikate. Ukisoma ile Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, tatizo halikuwa kula mikate au kugeuza mawe kuwa mikate. Tatizo lilikuwa huo ushawishi wa sauti unatoka kwa nani? Maana kama Yesu angegeuza yale mawe kuwa mikate na angekula ile mikate, Yesu angelipokea nguvu nyingine ya mabadiliko ndani yake, ambayo nguvu ile ingekuwa ni nguvu ya uovu, ambayo kwa namna yote Mungu asingeweza kuvumilia tena. Angelimpoteza Adamu wa pili. Ramolese bolibi confolent gardener. Nisikilize kwa makini. Ndani ya joka alienda kwa Yesu baada ya siku 40 za maombi, alipokuwa ameona njaa. Ndiyo yule yule nyoka, ni yule yule ibilisi aliyemtumia nyoka kwenda kwa Eva. Sasa nyoka alijua ukishasikiliza nguvu yake, sauti yake ukishaisikia, nguvu itakuingia. Ile nguvu ikisha kuingia itakuletea mabadiliko, itakubadilisha kutoka kwenye asili ya muundo wako. Ule muundo wako utakupelekea kufanya ushoga, japo wewe ni mwanaume. Ule nguvu ikibadilisha muundo wako, utataka uwe na matiti. Tatizo sio kuwa na matiti, maana wanawake wote wanayo. Tatizo ni ile nguvu iliyokuingia imeleta mabadiliko. Mwanaume akatamani kuwa mwanamke na mwanamke kwa mwanamke wakatamani kuwa wanaume, wakafanya usagaji. Molesi molediga gontike seimole. Sikiliza kwa makini, asema Bwana wa majeshi. Sikiliza kwa makini, Bwana asema mabinti zetu wa miaka 10 mpaka 12, kuanzia 8 wanaanza kutumia majira, wanaanza kutumia vidonge na sindano. Maana yake ni kwamba wana wapenzi, ndio maana wanafanya hivyo. Nguvu imeshaingia ya uharibifu katika kizazi cha nyoka. Kimeshakuwa kizazi cha nyoka kwa sababu kilimsikia nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yanayotokea yametokea kwenye nguvu ya mabadiliko. Nguvu ya mabadiliko inalenga kukuondoa kwenye asili ya uungu. Sasa nitakwenda kukwambia sisi tumeumbwa na Mungu, na si watu wengi wanajua sana. Watu wengi wanaweza kumwabudu Mungu kama Mungu, lakini kumwabudu Mungu kama Mungu haitoshi. Ni mpaka utakapojua kumwabudu Mungu kama Mungu muumbaji. Hili tatizo la Adamu kukosea na Eva kukosea, ambayo dunia yote imepotoka, na Yesu akaja kwenye Mathayo 5 akaanza kujenga msingi, akasema heri, akataka kuwarudisha watu kwenye mti wa uzima ambao sio mti wa ujuzi wa mema na mabaya tena, bali ule mti wa uzima ambao nitaenda kuusoma kwenye Mwanzo sura ya 3.
Nitakwenda kueleza hapo. Moresi be calling God. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, kulikuwa na mti wa uzima ambao Mungu hakutaka Adamu aule, akamfukuza akasema asije mtu huyo akala matunda ya mti wake wa uzima akaishi milele. Sasa ataishi milele akiwa na nguvu ya kuzimu, akaishi milele akiwa na nguvu ya uasi, ambayo leo imegeuza mabinti zetu, imegeuza watoto wetu wa kike wadogo, imegeuza vijana wetu wa kiume, imeharibu kabisa. Vijana watu wameharibika, wamechanganyikiwa. Nini kimeingia? Nguvu ya mabadiliko ndio iko ndani yao. Sasa lazima ije nguvu ya mabadiliko nyingine. Ndio maana Bwana akanitengeneza kwa miaka mingi. Aliponitengeneza kwa miaka mingi, akaniwekea hicho kitabu kina nguvu ya mabadiliko ndani yake, na maneno yaliyoandikwa yana nguvu ya mabadiliko ili watu wapate kubadilika. Sasa kabla hawajabadilika nje, ile nguvu inashughulikia ndani, maana tatizo liko ndani. Huku nje ni matokeo ya nguvu iliyoko ndani. Unapoona wamama wanaingia katika hiyo hali ya kujipamba namna ile kama majini, sikiliza, usiwakatae kwa sababu sura zao ni kama majini. Hapana, si majini kwa nje, ni majini kwa ndani. Ukahaba hauko nje, ukahaba uko ndani. Paulo wakati analia na kuomboleza juu ya dhambi kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 7, anasema ole wangu mimi maskini, maana lile nitakalo kulitenda silitendi, lile ninalolichukia ndilo ninalolifanya, si mimi bali lile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa hiyo Paulo hakutakiwa kushughulikiwa yale matatizo yaliyokuwa yanaletwa na matokeo ya dhambi, bali ile nguvu ya dhambi iliyokuwa ndani yake. Maana dhambi si ile ya nje inayotendwa.
Si watu wangu wananielewa. Nasema hivi, dhambi si matokeo, si yale matunda yanayotokea nje. Yanayotokea nje ni maovu. Dhambi ni ile ya ndani, tamaa mbaya, wivu, masengenyo. Kuua ni ndani, hasira ndio kuua. Ndio maana Yesu akasema imeandikwa kwenye Torati yenu, nitakwenda kukusomea kwenye Mathayo, usiue, bali mimi nawaambia kila muonaye ndugu yake hasira ni muuaji. Kwa hiyo utaona kuua kwa kuchinja mtu si swala la kuhukumiwa kwa kuchinja, ni swala la kuhukumiwa kwa sababu uliona hasira. Kwa hiyo si tatizo Adamu na Eva kula tunda. Tatizo ni kwamba Eva alipokea nguvu ya mabadiliko ambayo kwa namna yoyote ile nguvu baada ya Eva kuipokea asingeweza kuepuka kula tunda. Ile nguvu ndio ilimpelekea kuchuma tunda, na akaliona ni zuri kwa macho, lapendeza sana, akalichuma. Uwezo wa kulichuma lile tunda lenye ujuzi wa mema na mabaya lilikuwa ni katazo kubwa mno, lakini lilipuuzwa kwa sababu kuna nguvu ya mabadiliko iliingia, nguvu ya upuuzi. Maandiko yanasema Mungu aliwaletea nguvu ya upuuzi ili wauamini uongo waikatae kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoona makundi ya magaidi namna hii duniani, watu wanaua watoto bila kujali. Unaona mauaji makubwa namna hii, si ile bunduki inayoua mtu, si ile risasi inayoua mtu, bali ni ule nguvu ya uharibifu ya mauti iliyoko ndani ya mtu ndiyo inayopelekea kuua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuna wahubiri wengi wanaotaka kulishughulikia kanisa bila nguvu. Nataka kuwaonya hata watu nilio nao, acheni watu wao, hamwezi kuwageuza kwa kuwakemea. Usikalikiti, usisuke manywele, usivae mawigi, hawawezi kugeuka. Hiyo sio injili. Huna injili. Ukiona unajikita kwenye namna hiyo, maana yake hujatumwa, huna maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Huna maagizo. Angalia, baada ya uharibifu wa Adam na Eva, baada ya ile nguvu kuingia ndani yao, baada ya uharibifu, matokeo ya dhambi, mauti ikaingia. Mungu hakuhangaika na wanadamu, aliwaacha, akaandaa mpango wa kubadilisha roho ili awarudishe ndani. Huku nje alijaribu kuleta torati, ikishindikana. Alijaribu kuleta sheria katika torati ili watu wageuzwe kwa mwili. Akaweka makatazo kwa mwili, akawakataza kwa mwili, haikuwezekana. Ndio maana akasema agano hili mmelivunja, nami nitafanya agano jipya. Sitatea sheria kwa jinsi ya mwili tena, sitatoa makatazo kwa jinsi ya mwili. Ndio maana Yesu alikula na makahaba na wenye dhambi, alikaa nao. Nataka mkue katika imani. Na wale watu ambao mko pamoja na mimi katika grupu la Sayuni mlima wa Bwana, sikilizeni kwa makini. Nimewavumilia. Sasa Bwana amefika wakati, jana niliwaambia muwe makomando, muwe watu wazima, acheni utoto.
Bwana aliwavumilia ili mkue, ili mfikie kwenye uzinduzi wa kitabu hiki. Tangu sasa injili ya kitoto inabatilika. Tunashughulika na mtu wa ndani. Yesu alipokuja, Mungu alipoandaa mpango wa kumtoa mtu katika torati kwa mwili, akamtaka mtu kwa roho. Sasa ukibadilika ndani, utabadilika na nje tu, utaona haya ya uso, maana ndani ndio asili yako. Ule muundo niliyokuambia, watu wengi wanamwabudu Mungu kama Mungu. Sikiliza, ukimwabudu Mungu kama Mungu, pepo nalo litakuja, litajifanya kuwa Mungu, utaliabudu. Unatakiwa umwabudu Mungu kama muumbaji. Sasa kwenye asili ya muumbaji, Mungu anasema nini katika uumbaji wake? Maandiko yanasema anawanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Anasema msihukumu, msije mkahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Acheni hukumu yenu ya nje, maana haitasaidia. Bwana anachokitaka kwenu ni kusababisha nguvu ya kuleta mabadiliko ya kiroho. Mtu akiipokea ile nguvu ya kiroho, nje kutakufa, hata kuwa na muda, kwa sababu muda huo roho atamtaka aingie kuomba. Hata atakapokuwa anatamani kwenda saluni ili kuweka makarikiti au kuingia kwenye duka la vipodozi kujipakua uso wake ili awe kama mzungu. Sikiliza, ni ndio maana nimeanza mfano wa kukutengenezea kwamba hata kama atajiigiza, hata kuwa kwenye asili ya uasilia wake. Wewe ni Mtanzania unakwenda Marekani, hata kama utajigeuzaje huwezi kuwa mzungu. Wakina Michael Jackson walijaribu, ilishindikana, wakaishia kupata kansa ya ngozi na mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio rahisi namna ile, ni mpaka watu watakapojua kumwabudu Mungu kama muumbaji. Sasa muumbaji asili yake ni kuumba upya. Ndio maana katika ile Injili ya Yohana sura ya 3, Yesu akaja na kisiki kizito akakitwisha kwa Nikodemo, akamwambia sharti uzaliwe mara ya pili. Sasa acha kumwambia mtu swala la nje. Unaweza wewe ukamkosoa mtu kwa nje, lakini wewe ni mfisadi kwa ndani. Unatoa kibanzi kilichoko ndani ya jicho la mwenzako, wewe una boriti. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa nilichukuliana na ninyi kwa namna hiyo, nilitaka tumuone. Ndio maana kwenye klipu zangu huko nilizungumza juu ya kanisa baa. Sasa kanisa baa Yesu hakulifia, Yesu amefia kanisa familia. Ninyi mnahangaika na kanisa baa, halitaokoka. Hayo yapo tu. Tafuta nguvu za Mungu, jikite kuwapata watu wa Mungu. Mpaka Yesu anapaa kwenda mbinguni, aliacha watu 12 tu, baadaye wakaenda kuwa 120. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alisema yaacheni magugu na ngano yamee pamoja, mimi nitakuja kuongoa. Si kazi yako, si kazi yako. Narudia tena, si kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ila unapotaka kuingia kwenye utumishi na ukataka kujiigiza kama wewe ni mtumishi na ukasema nataka kufanya kazi na Mwalimu Tengwa, nitakuuliza umetumwaje? Na ulisikia sauti ya Mungu lini? Na Mungu alikuagiza nini? Mbona una hali hii? Nikikwambia una hali hii, maana yake wewe ni kuhani gani? Maana kuhani yote lazima azaliwe mara ya pili. Sasa aliyezaliwa na mara ya pili, maana yake anageuzwa ndani. Akigeuzwa ndani, lazima matokeo ya ndani yamkataze kuwa nje kwa mfumo na mfano wa dunia hii. Kwa hiyo usihangaike na watu walioiga dunia hii, maana wameiga, sio ya kwao. Ndio maana maandiko yakasema msifuatishe namna ya dunia hii. Wanaambiwa wana, sio walio wa dunia. Walio wa dunia wanapoijia injili hii, acha iwatengeneze. Sasa haiwezi kuwatengeneza kwa siku moja, inahitaji muda, na huo muda ni kuachilia mafundisho ya nguvu. Hii nguvu ndio itaenda ndani yao. Ndio maana na wewe ushuhuda wako ni kwamba Yesu alikutokea ukamwona, ndio akakukataza hicho. Pengine ulisikia neno kama hili likaja nguvu ndani yako. Nguvu ilipoingia ndani yako ikaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wamejitengenezea vimadhabahu vyao, kila mmoja na kimadhabahu cha Dagoni. Anayefikiri ana wito, sikiliza, utahukumiwa. Acha ukutumwa hiyo kazi. Yesu alikuja kufanya kazi kubwa mno. Ndio maana Mungu aliacha Torati ifanye kazi, akaacha mambo fulani fulani yapate kutokea, watu watembee gizani namna ile, lakini akasema anakuja mwanangu. Mwanangu akija atawageuza na mtazaliwa mara ya pili. Mtageuzwa ndani, mtazaliwa mara ya pili. Utu wenu wa ndani mtafanywa upya siku kwa siku katika utu wa ndani. Japokuwa utu wetu wa nje utachakaa, lakini utu wa ndani utafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo Mungu kama angeliona madhara ya Adam kula tunda, maana yake angemruhusu kwenda kula mti wa uzima uliokuwa upande wa mashariki wa bustani. Lakini Mungu hakuruhusu.
Kwa sababu alijua anaandaa mpango wa mkubwa wa wokovu wa kumgeuza mtu ndani ili abadilike ndani. Akishaoshwa ndani kwa damu ya Yesu na yale maji yaliyotoka ubavuni kwake, atakuwa msafi. Na akishakuwa msafi ndani, automatically Roho wa Mungu ataanza kusema ndani yake, ondoa hicho, ondoa hicho cha nje, ondoa hicho. Atamwondolea makatazo, atamwekea makatazo yeye kwa ndani. Ndio maana maandiko yanasema sheria zangu katika ile kitabu cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome kidogo Yeremia 31 ule mstari wa 31. Usipotee. Bwana analitaka kanisa, anamtaka mtu aabudie kwa roho. Mungu ni roho, nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu kwa roho na kweli, kwa roho na kweli. Angalia maandiko yanasema 31 mpaka 33. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Okay, ni nini agano jipya? Okay. Agano jipya ni nini? Angalia, si kwa mfano. Anaposema si kwa mfano, maana yake hachukui hata elements moja ya kufundishia kwa mfano ule. Si kwa mfano wa lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambao agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao. Angalia, ingawa nalikuwa mume kwao, walilivunja. Okay. Ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. 33. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika hiyo sheria, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo ni laana kwa wahubiri wote, ni laana kwenye vinywa vyenu. Kama ujumbe wenu utakuwa ni kwa ajili ya kuondolea watu mavazi yao na nywele zao, kama utajikita kwa jambo hilo tu, usiwafundishe watu kubadilika ndani, umelaaniwa. Kwa sababu sio mimi naye kulaani, ni agano. Agano linakukataza, maana agano hili ni kutia sheria ndani. Agano hili linataka mtu abadilike kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Yesu, yule mwanamke kahaba analia miguuni kwake, huku anamfuta kwa nywele za kikahaba. Sikiliza, Yesu alifutwa na mawigi kwenye miguu yake. Yule mwanamke kahaba alifutwa akiwa na nywele za bandia, ndizo zilizomfuta Yesu kwenye miguu. Na wale watu wakasikia kinyaa, wakasema laiti Bwana huyu angelikuwa ni nabii, angelijua huyu mwanamke kwamba ni kahaba. Sasa angalia, sio nabii huyu. Wakamhukumu Yesu kuwa sio nabii, maana nabii ana macho. Kwa hiyo wanafunzi walipoona na yule Simoni Mkoma nyumbani kwake, maana palikuwa ni nyumbani kwa Simoni Mkoma, sio Simoni Petro, ni Simoni Mkoma. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu mtu angelijua. Mafarisayo wakasema kama angelijua mwanamke huyu aliyemwangukia chini ni nani, hakika yake angelimfukuza kwenye miguu yake. Yesu akazungumza maneno mazito ambayo kila mtu alinyamaza kimya. Sina muda wa kuyarudia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ukimwabudu Mungu kama Mungu, utaabudu na shetani. Ni mpaka utakapojua kumwabudu Mungu kama muumbaji. Sasa hakuna Mungu mwingine aliyeumba mbingu na nchi ila Mungu mmoja tu, naye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii ndio asili yake ambayo watu wote wanapaswa warudi kwa Mungu muumbaji. Makanisa mengi na watu wengi sana duniani hawamchukui Mungu kama Mungu muumbaji, wanamchukua Mungu kama Mungu. Sikiliza, sifa ya Mungu ni Mungu muumbaji. Ndio maana kabla hajaumba wewe, hajakuweka mwanamke na mwanaume, hajaweka mwanaume na mwanamke, aliweka mbingu na nchi. Akatenga maji yaliyokuwa juu, yaliyokuwa chini yaende juu mengine, akaweka anga. Aliumba utaratibu kwanza ili upate sifa zake, ili upate kumwabudu kama Mungu muumbaji. Kisha akakuumba na wewe. Kwa hiyo wewe ni kiumbe cha Mungu, usijipoteze kwenye asili yako. Wewe ni Mungu amekuumba, ni kiumbe chake. Usije ukajitenga ukasema na wewe pia uko pembeni na Mungu yuko pembeni. Sikiliza, asili yako inatokana na Mungu. Sasa kama unatokana na Mungu, hapa sio kwenu. Kwa hiyo usije ukaleta ushawishi wa kupotosha kanisa la Mungu na kulibeza kanisa la Mungu, kwa sababu kanisa la Mungu halijashikika wala halionekani. Kanisa la Mungu liko hai. Wewe unahangaika na kanisa baa, unahangaika na kanisa jamii, unahangaika na kanisa taasisi. Liko kanisa familia. Kanisa familia haliwezi kuyatenda hayo ambayo wewe unahangaika kanisa jamii liyaondoe. Umepotoka.
Ndani ya kanisa jamii, Mungu analitafuta kanisa familia. Sasa kinachoweza kufanya kuwaondoa wale wana wa Mungu katikati ya kanisa taasisi na kanisa jamii ni nguvu ya mabadiliko. Nguvu ya mabadiliko inalenga injili, kuwageuza watu mioyo, wanaokoka kwa imani. Kuokoka ni jambo si jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona waombaji wengi ambao tayari wameshakataa makando kando ya kujikalikiti na kujipamba na wamefunga vilemba na ni waombaji, mioyo yao ni mikaidi sana na wana manunguniko sana, kwa sababu wanajihesabia haki, wana tabia mbaya sana. Sasa na kipi kizuri? Yule kahaba wa nje ambaye ameingia ndani ili Bwana amgeuze, au wewe uliye ndani ambaye una ukaidi, una wivu, una kijicho, una visasi, upendi ndugu zako, una moyo mbaya wa kutamani. Kwa ndani ni mtu mwenye hasira, ni mtu mwenye wivu, uliyejaa masengenyo, uliyejaa fitina, mtu uliye mzushi, mwenye kujihesabia haki, sio itokanayo na imani, itokanayo kwa sheria. Sasa kwenye Yeremia Mungu anasema nitatia sheria zangu ndani yao, halafu wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake, mjue Bwana. Kwa nini anaposema hawatafundishana, ule mstari wa 34 anamaanisha kwamba watanijua wote kwamba mimi ni muumba wao, maana nitaweka umbo jipya ndani yao. Kwa hiyo mimi ndiye nitakayekuwa umbo lao. Kama mimi nitakuwa umbo lao, wataniabudu kwa asili ya uungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka unisikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, muwe watu wazima katika Mungu. Mungu ndio maana jana nilianza na ile volume 6. Wakati niko kwenye volume 6 nilizungumzia swala la mwili, kwamba ondoka kumwabudu Mungu kwa mwili. Ondoka kumwabudu Mungu kwa mwili. Sasa ndani ya kanisa taasisi na kanisa jamii, watu wanamwabudu Mungu kwa mwili. Mimi sikutumwa kwa hao, nimetumwa kwa wana wa Mungu walio ndani ya hao. Sasa nikiwa katikati ya hao, siwezi kujua wa Mungu ni yupi mpaka Mungu amlete kwa neno. Kwa hiyo siwezi kumhukumu yeyote katikati yao, maana katikati ya watu 100, katikati ya wanaume na wanawake 100, mmoja ni jambazi, ni Paulo, Mungu ana shida naye. Aliyekuwa anaitwa Sauli, Mungu ana shida naye. Lakini wakati huo amekalikiti, wakati huo ni shoga, Mungu ana shida na huyo shoga, anamtaka huyo shoga ihubiri Injili. Sasa hatuwezi kushughulikia ushoga kwa nje, tunashughulikia ushoga kwa ndani. Tukiagiza serikali, tunaiagiza serikali jiconnect na Mungu ili ipate kujua namna ya kudhibiti ushoga kupitia sanduku la agano, ambalo sanduku la agano lina nguvu ya mabadiliko ya kiroho. Tunapoiambia serikali ifunge makasino, ni ili kuondoa uwanja mpana wa uhuru, maana mtu mgeni hatakiwi kuwa na uhuru. Wageni katika dunia hii, msiwe na uhuru katika mambo yenu. Tunaondolea ule uwanja mpana, ili ule uwanja mpana kishaondoka kwenu mpate kulisikia neno, kwa sababu tatizo ni kutokulisikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vijana wote wa Bongo Flava wanasikiza Bongo Flava tu, na wana sehemu zao za kutembea. Sehemu zao za kutembea ni zingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini. Wana sehemu zao za kutembea. Kwa hiyo kanisa, mnaomba mnisikize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini sana. Shetani yuko rohoni. Narudia. Shetani yuko rohoni, hayuko mwilini. Kwa hiyo ninawaonya wahubiri na walimu na wainjilisti na waombaji, ni laana kwenu kama mtapambana na shetani kwa mwili. Shetani hayuko mwilini, ila amewateka wanawake na wanaume na watoto wa kike na vijana, alafu akawapa tabia za mwilini, akawapamba kwa nje, alafu akawaambia nyinyi wa rohoni, watazameni hao mwahukumu, ili mkose kazi ya kufanya. Sasa shetani anajua vipaumbele atakavyoshughulikiwa. Kama watu wataondoa mtazamo kuwatazama watu kwa jinsi ya mwili na kuihubiri injili kwa jinsi ya mwili, anajua kabisa nguvu ya watu watakayoigeuza kwenye maombi itamtandika kwa kiwango gani. Kama jeshi la waombaji, kama jeshi la wakina mama Watakaokaa kwenye hii Mathayo 5 wakawa heri, wakarudi kwenye msingi wa Bwana. Sikiliza, wakirudi kwenye msingi wa Bwana, shetani anajua kabisa kipigo atakachopigwa sio cha dunia hii, hakijawahi kutokea. Ndio maana amewainua macho yenu ili mtazame mambo ambayo si kipaumbele cha Bwana. Anajua kwa jinsi hiyo atawaweza, ili msijitahidi kushughulika na mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho yaliyolitesa na kuliteka kanisa. Mtaanza kushughulika na mwili, ili kwa jinsi ya mwili ambayo shetani yuko kwa jinsi ya roho, lakini yeye atawavika watu miili mingine na mapambo mengine, ili kuwaondoa waombaji wasishughulike na matendo hayo, ili waombaji wasishughulike na matendo ya rohoni, washughulike na mwili ambao ni picha. Sikiliza, kanisa la Mungu, waombaji, nyinyi mitume na manabii, wainjilisti na walimu, acheni kushughulika na mwili. Mwili hautaingia mbinguni wala huwezi kufanya mapenzi ya mbinguni. Umetengenezewa picha. Hiyo ni picha umetengenezewa. Sasa unapotengenezewa picha unakuwa na bunduki kama mwana maombi. Unapokuwa na bunduki unaanza kuipiga picha ya nje, ambayo picha ile mwenye nayo yuko pembeni, wewe unapiga picha ya kwenye kioo. Rebosiki rindalabose molen yakesiki ribosi molen. Sikiliza, asema Bwana, hii ni sauti ya maonyo. Bwana anawaonya, toeni nguvu zenu huko, maana kwa jinsi hiyo hamtaurithi ufalme. Ninyi mnaotoa hukumu kwa ajili ya wenzenu, mnang'ang'ana na vibanzi wakati nyinyi mna boriti. Maboriti ndio yamejaa kwenye mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mmejaza maboriti. Sasa kwa kile kiwango cha kutaka kushughulikia vibanzi, unajikuta unapoteza muda wa shughuli yako na kipawa ulichopewa, ulichopaswa kupigana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ili kuweza kuwakomboa watu kwa jinsi ya roho, kwa maombi na kuwafundisha neno. Neno likiingia ndani litaleta mabadiliko ndani yao. Neno likiingia ndani litaleta geuzo la moyo, watazaliwa upya, wataumbwa upya. Sikiliza, hata sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, sio ndani ya dini. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake amekuwa ameumbwa, amekubalika, ameumbwa upya, amekuwa kiumbe cha Mungu upya. Sasa ukiona zile picha za wanawake za nje, vinguo vifupi na mawigi na manini na vitovu viko nje, ni picha inayokudanganya wewe, ambayo picha hiyo hajaitengeneza Mungu, ni shetani amewapa. Hiyo ni picha, watu hao hawapo au sio watu. Wewe unahangaika na picha zao, watu hao ni mateka, wako kuzimu. Sikiliza muombaji, sikiliza mtume, sikiliza nabii, sikiliza mwalimu, sikiliza mchungaji. Hawa watu wako kuzimu. Hayo yanayotembea yakiwa na mawigi na manywele marefu ni majini, ni picha za nje, ni picha zao. Sasa wewe una concentrate na picha za shetani alizozicreate yeye akazizalisha duniani, ili wewe injili yako iwe ya hayo, ili upoteze muda. Siku ya mwisho utaulizwa, lete kazi yako uliyofanya duniani. Bwana, niliwakemea watu kuondoa mawigi na wamama wasisuke nywele, niliwakataza na wasijipambe. Bwana atakwambia pumbavu, huna akili, shenzi type, ondoka, fungu lako ni jehanamu, huna adabu, nilikupa kipawa, unanizalishia nini? Oh, nilijua utavuna usichokipanda. Huna akili, hukuyajua kwamba mambo haya ni ya rohoni na kwamba ufalme wangu mimi sio wa dunia hii. Hukujua kwamba ninapambana na ulimwengu wa roho. Angalia ni majini mangapi yameteka watu, majini mangapi yameteka watu kuzimu. Na wewe hujaniomba mimi watu watoke kuzimu. Ulipaswa kufunga na kuomba ili watu wabadilishwe ndani, wabadilishwe nia zao. Weka itilafu kwenye mioyo yao. Chukua maombi ya kufunga hata siku 5, 7, 8, 10, 25, siku 40, 30. Funga kwa ajili ya wanawake, funga kwa ajili ya mabinti, ili kutenganisha uzao wa nyoka na uzao wa wana wanadamu. Wewe unahangaika na uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka ndio umetamba mjini. Sasa acha kuhangaika na picha za uzao wa nyoka. Shughulikia naye zaa nyoka. Mshughulikie mama nyoka. Mama nyoka ni jini, malusifa, mashetani. Hayo ndio mama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Shughulikia mama nyoka. Sasa mama nyoka hashughulikiwi kwa mapambo ya nje na vinguo vifupi. Anashughulikiwa kwa nguvu za maombi na kumtafuta Bwana uso.
Na kulitii neno lake na kuipokea nguvu ya mabadiliko. Nguvu ya mabadiliko iingie ndani ya watu, iingie mpaka saluni, iingie mpaka kwenye masauna, iingie kwenye makasino. Nguvu ya mabadiliko, tuihubiri Injili. Acha kupoteza muda, acha kupoteza muda. Wahubiri waongo, shetani amewapa vibuyu vyake ili mjifanye kama mna mikoba ya Bwana. Hiyo sio mikoba ya Injili ya Bwana, ni shetani anaopotezea muda. Rekesi narabosa molengadi diribishukuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana baada ya uasi wa Adamu, angalia alichokifanya Mungu. Mnajua Mungu alifanya nini? Uzao wa Adamu, Mungu alianza kuchagua. Hakuhangaika tena na Adamu, akamchagua Seti, akamchagua na Abili. Kama kula tunda kungelikuwa ni matokeo mabaya namna ile, Mungu asingemchagua Abili na walete sadaka na Abili ajipatie kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu asingeshuka kuzungumza na Kaini, maana Kaini alikuwa ni mwenye dhambi. Mungu akamwambia dhambi iko mlangoni na kuotea. Kaini ametenda uovu, lakini Mungu anazungumza naye kama alivyokuwa anazungumza naye wakati wa Adamu. Wakati wa Adamu Mungu alizungumza wasaa ya jua kupunga, na Mungu alishuka akazungumza na Kaini mwenye dhambi, akimuonya asitende dhambi. Lakini Kaini hakuwa mhubiri wa ndugu yake. Aliyejua hiyo dhambi iko moyoni ni Mungu. Sasa Yesu alipokuja kuonyesha kwenye Mathayo, akasema heri, alikuwa analenga watu kurudi kwenye mti wa uzima kabla hawajala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alilenga watu wasile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakae tu. Ndio maana akasema heri, neno heri, baraka, blessing, rindarabas, katika jina la Yesu. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu, utukufu ni wa kwako na heshima hii ni ya kwako. Ninakupa heshima ye Bwana na utukufu unarudisha kwako. Sasa kwenye kitabu cha Mathayo, sikiliza kwa makini, sura ya 5, kuna vitu Yesu alivyoonyesha kuanzia ule mstari wa 7. Angalia maandiko yanachozungumza. Maandiko yanasema, heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mstari wa 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. 11, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi, kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Sasa Yesu alilenga nini? Angalia, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyoudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Sasa sikiliza, mstari wa 13, Yesu anazungumza kitu kizito sana. Anasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Sasa kwenye mstari wa 8 anaposema heri wenye moyo safi, na mstari wa 14 anaturudisha kwenye umbo lake. Anaposema moyo safi, maana yake ni moyo usio na makunyanzi, ni moyo ulio na sura ya Mungu, ni moyo ulio na sura ya Mungu. Sasa sura ya Mungu haiwezi kuja mpaka utakapomwabudu Mungu kama muumbaji. Angalia kwenye mstari wa 8 amezungumzia moyo, amezungumzia mstari wa 7 rehema, watapata rehema. Amezungumzia mstari wa 9 wapatanishi. Maana yake hizi sifa ni elements za sura ya mtakatifu, ni elements. Kama nilivyokuambia, wewe ni msafiri, una elements zako. Sasa elements zako ndio hizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuja kuhitimisha kwenye moyo. Anaposema moyo safi, huwezi ukawa na moyo safi kama hujajua moyo ni kitu gani. Ndicho alichomaanisha hapa. Ndio maana katika kufundisha anaenda mpaka mstari wa 13, anayezungumza chumvi. Anapozungumza chumvi, anamaanisha chumvi ulionayo nyumbani kwako, unayojua wewe kila siku. Sasa anakurudisha kwenye moyo kwamba unapotaka kushughulika na usafi wa moyo ni mpaka ujue moyo. Sasa moyo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Moyo ni kama unaujua, kama vile unao ndani yako, sawa sawa na chumvi. Chumvi kila mtu anaijua na moyo kila mtu anaujua, lakini mimi nakwambia chumvi huijui wala moyo hujawahi kuujua. Sasa kwa kuwa huijui chumvi na huujui moyo, enda na mimi kwenye volume 8. Nataka niingie volume 8 ni kuonyesha chumvi maana yake na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nitakuonyesha chumvi na moyo. Ni vitu ambavyo ni kana kwamba unacho moyo, lakini hujawahi kujua moyo wewe. Na chumvi huijui, japo unaipikia mboga kila siku, lakini huijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize kwa makini. Acha nikugusie kidogo kabla sijaenda volume 8. Siku ya kesho tutaingia volume 8. Acha nikugusie kidogo leo ili upate msingi wa ujue tunapokwenda. Anapozungumza moyo, heri wenye moyo safi. Hazungumzii moyo unaodunda kwenye kifua chako, wala hujawahi kuona moyo wewe. Hakuna mtu alishawahi kuona moyo. Siku kanisa likijua moyo, siku wewe mama ukiujua moyo, nasema hivi, siku wewe baba ukiujua moyo utaulinda. Nasema hivi, siku ukiujua moyo utausafisha, utaulinda. Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali ile sura ya 8, maandiko yanasema nini juu ya moyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wanahangaika na Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Hata kwenye ibada unasikia wachungaji wanazungumza, heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Sikiliza, kumuona Mungu si jambo jepesi. Hili ni fundisho kubwa la kiulimwengu. Iko nguvu ndani ya moyo itakayoleta mabadiliko. Na ikitokea siku mtu akaujua moyo, kama watatokea watu watakaosikia mafundisho haya na kujikita kuujua moyo na kuijua chumvi, tumelipata kanisa la Mungu. Tumelipata kanisa la Mungu. Acha niingie ndani. Ndio maana Mungu alizungumza maneno mengi kuhusu moyo na kuhusu chumvi, na Yesu alipokuja akazungumzia kuhusu chumvi. Sasa si kitu chepesi kama wahubiri wenu walivyokuwa wakiwafundisha. Bwana wa majeshi ndiye ameachia kitabu hiki na anataka kulinyakua kanisa lake, ndio maana analiandaa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri siku ukiujua moyo wako utahangaika na watu wanaojipamba kwa nje? Unafikiri utahangaika? Unafikiri utahangaika na watu wanaokwenda masaluni? Unafikiri utajisumbua akili yako? Unapekua macho yako? Wewe kuwa kipofu. Nilikuambia zile kanuni katika ile Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 39. Kabla sijakupakulia mafunuo yaliyoko ndani hapa na roho ya ufunuo aliyonipa Bwana sawa sawa na hiki kitabu, kwenye hiyo Yohana sura ya 9 mstari wa 39, kabla sijaingia kwenye Mathayo hiyo sura ya 6 mstari wa 8 na wa 13 kuhusu moyo na kuhusu chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupe msingi kidogo. Tatizo la Wakristo wengi wanaona, macho yenu ya nje yanaona, mpaka mtakapoyapofusha macho ndipo dhambi yenu itakapoondoka. Na niliwafundisha siku ile tulipokuwa kwenye nyumba ya maombi, niliwaambia hivi, sikilizeni, pofusheni macho yenu asubuhi, lakini hamkunielewa waombaji. Hata waombaji niliokuwa nao manabii hamkunielewa. Niliwatunza mpaka siku ya leo. Hiki kipande kinawahusu na hamwezi kuchomoka kama Bwana aishivyo. Hakuna atakayechomoka. Kama umeandikwa mbinguni uchomoki. Mungu anakutaka ugeuke. Nikawaambia hivi, ukiamka asubuhi yafishe macho yako, uwe kipofu asubuhi, lakini unaona. Alafu ikifika jioni karibu na usiku, uwe unayeona lakini kipofu, ili uone maono. Kwa nini nimekwambia asubuhi kwamba tumia kanuni ya Injili ya Yohana? Hii kanuni iko kwenye Injili ya Yohana. Acha tusome Injili ya Yohana ile sura ya 9 ule mstari wa 39 na wa 40. Maandiko yanasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, kwa hukumu. Nimekuja kwa hukumu. Rekesi, sikiliza, nimekuja kwa hukumu. Okay, hukumu ya kazi gani? Hukumu ya kazi gani? Acha tuione hiyo hukumu ambayo Yesu amekuja nayo ya kazi gani? Angalia, nimekuja kwa hukumu. Hukumu gani Bwana umekuja nayo? Wakati Yohana 3:16 umesema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, aaminie ameokoka. Kwa nini Bwana umesema kule mstari wa 18 kwamba Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye? Kwa nini Bwana umesema hivi? Halafu tena hapo unasema umekuja kwa hukumu. Sikiliza, Yesu alijua kabisa ni vigumu sana kuwachukua watu wa Mungu kama macho yao yatakuwa yanaona duniani. Lesi be calling God. Si watu wengi wanaweza kupata ufunuo kama huu mpaka Bwana awe amekujalia. Sikiliza, Yesu akasema kwa lugha ya Kiingereza anasema, and Jesus said, for judgment I am come into this world. Angalia, for judgment I am come into this world. Into this world. Hujanielewa? Acha nisome neno moja moja. And Jesus said, for, hapo said kuna koma, for judgment I am come into this world. Angalia, nimekuja kwa hukumu. Kwa hiyo hukumu imetangulia, ndio yeye akaja. Maana yake hukumu ndio imemleta, hukumu ndio imemleta. Maana yake hukumu imetangulia, yeye akaja. Kwa sababu dhima ni hukumu, ndipo yeye akatakiwa kuja ili ya hukumu. Kama bila hukumu kutangulia asingekuja. Kwa hiyo amekuja kuhukumu. Unasema Mwalimu Tengwa hatukuelewi. Sikiliza, hujawahi kuisikia Injili. Huyu ni Yesu. Kama angelikuja jana usingeenda. Kama angelikuja asubuhi usingeenda. Ndio maana bado hajaja kuchukua wateule wake. Maana kila Bwana anapokuja kwenye bustani yake ili achume matunda kwako, anakuta mti umekauka, hauna matunda. Anaumwagia maji, anautia na mbolea. Watumwa wake wanasema ukateni mti. Akasema hapana Bwana, usiukate kwanza. Na kusi mtumwa akasema niache kwanza, nataka niumwagilie, nipe muda tena, nitamtuma Mwalimu Tengwa. Nimempa kitabu cha mabadiliko ndani yake, ataipeleka injili ya uamsho na mabadiliko, watabadilika, wataanza kuzaa matunda. Unavyoona wanawake hawazai matunda ya kiroho, unaona wahubiri wengi hawazai matunda, vijana hawazai matunda. Kwa nini? Watumishi wa Mungu waombaji hawazai matunda? Kwa sababu wanaona. Sasa wanaposema wanaona, maana yake hukumu imetangulia kwenye macho yenu, na Yesu amekuja, hukumu ndio imetangulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia anachokisema, nimekuja kwa hukumu. Kwa maana gani? Angalia, ili wao wasioona waone, na wao wanaoona wawe vipofu. Mstari wa 40, baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, ambaye ni kama wewe. Maana wengi wetu ni Mafarisayo, watu wengi sana ni Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo sana. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye, ambapo leo hata leo Mafarisayo wametuzunguka kila kona. Kuna Mafarisayo, kuna waombaji Mafarisayo, kuna wahubiri Mafarisayo, watu wa kutoa hukumu na kujaji wengine. Angalia andiko linavyosema, baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Unaenda kwenye kongamano, kulia kwako kuna mwanamke ana nywele mpaka kwenye kiuno, lakini ni Mtanzania Msukuma wa kule Nyarugusu mwenye nywele fupi. Wewe ni mwombaji wa miaka 7 na Mungu amekupa unabii ndani yako, una macho kama moto kwa nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Angalia, badala usikilize neno ili ujikague ndani, kwa sababu una macho unaangalia kulia. Ronda rabaseyeke, unaangalia kulia. Nani kakwambia uangalie kulia kwako? Unamkuta mdada amevaa nguo fupi na nywele mpaka mgongoni na macho ameweka kope kwenye nyusi zake na midomo amepaka rangi. Unaanza kumhukumu kwa nje kwa sababu unaona. Bwana akataka uwe kipofu ili usione kwa nje, ili uone kwa ndani. Ukifumba macho yako, jifanye kipofu asubuhi mpaka jioni jua lizame. Kipofu unayeona, ili dunia hii isikugeuze nia yako, ukaacha kumzalia Mungu matunda, ukaanza kujikita na mambo ambayo hukutumwa kwayo. Unajikita kwa macho yako. Ndio maana vipofu hawasemi hayo, maana hawayaoni. Kwani hatuna wahubiri wengi vipofu? Tuna vipofu waombaji Waimbaji hawasemi hayo maana waoni. Kwa hiyo hawana dhambi maana waoni. Wewe dhambi yako inakaa maana unaona. Ukiona unasema huyu angalia alivyovaa. Kila ukigeuka kushoto, angalia huyu naye. Angalia ukavaa mlegezo. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unakuwa unazunguka kwenye vioo vya shetani ambavyo amekuwekea kwenye macho yako ili kipawa chako kife. Kipawa, lengo la shetani sio wale, ni kukuua wewe kipawa chako. Anakuwa anaua kipawa chako. Kwa hiyo wewe ulitaka uwe, ulipaswa ufumbe macho ya nje. Japokuwa unaona lakini usitazame. Japokuwa unatazama lakini usione. Tazama lakini upasi kuyaona hayo, ili uwe mtumishi bora wa Bwana. Sasa Mafarisayo waliposikia haya maneno wakamwambia Bwana, na sisi je, tu vipofu? Yesu akasema, mngelikuwa vipofu mngekuwa heri. Mngelikuwa heri. Maana yake nimekuja kuwafungua vipofu ili waone na wanaoona wasione. Sasa mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Kwa hiyo tuna wamama wengi, tuna wababa wengi ambao dhambi zao zinakaa. Ndio maana hamuoni mbingu zinafunguka. Hamuoni mbingu zinafunguka. Mnaambiwa kuomba mnaumwa. Mwana maombi anafunga siku 7. Akitoka kwenye maombi anaumwa. Anaambia mwalimu Tengwa niombee naumwa. Wewe ni muombaji, unaumwa nini? Nani kakupiga huo ugonjwa? Kwa sababu kazi yako huzai matunda. Na maandiko yanasema mti usiozaa matunda huukata, pengine umeshakatwa. Lakini tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Matawi mengi hayazai. Kwa hiyo yamekatwa kwenye mti, na mle mti ni mzabibu ndiye Bwana. Matawi mengi hayazai, waombaji wengi hawazai, wainjilisti wengi hawazai, wachungaji wengi hawazai, maaskofu wengi hawazai, mitume wengi hawazai, manabii wengi hawazai, maana hukumu yao iko kwenye macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema yeye mwana atakapokuja hata hukumu kwa yale ayaonayo wala ayasikiayo. Sio watu wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema yeye amekuja si hata hukumu kwa yale anayoyaona wala anayoyasikia. Kwani watu wanajua kusoma maandiko? Kwani wanaelewa? Hawajui. Kwa hiyo tuna kanisa ambalo ni kipofu kwa jinsi ya ndani, lakini kwa jinsi ya nje linaona. Yesu anataka kwa jinsi ya nje liwe kipofu ili lione ndani. Ukiona ndani, utakapogeuka kulia kwako ukamkuta mwanamke wa namna hiyo, na kushoto kwako ukakuta watu wa namna hiyo na vijana wa namna hiyo wanatembea uchi, sikiliza, utaangalia rohoni mwako, utajua hii ni picha. Mungu atakusemesha hii ni picha ya shetani. Usihangaike nao kwa nje, shughulikia ndani. Anza kuomba kwa ajili yao na kuwatakia rehema kwa Bwana ili wafunguliwe akili zao. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4, angalia maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Waefeso sura ya 4, tuanzie mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya ubaya na kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mstari wa 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu. Angalia, mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sasa badala wewe ushughulike na kuvua utu wako wa kale ambao wewe unapaswa ushughulike nao, uvue kwa habari utu wa zamani, upate kupokea nia mpya na uvikwe, ufanywe kiumbe kipya kwa ndani. Unaanza kuhangaika na jirani yako. Parapanda Italia, jirani yako kumbe ametubu asubuhi, ameacha mauchafu yake jana, ameyavua mawigi yake, amevua makarekiti yake. Wewe unahangaika, wewe anaenda, wewe unabaki. Ndio maana Yesu akasema, unajua alisemaje? Makahaba na walevi watawatangulia katika ufalme wa mbinguni, na wana wa ufalme watatupwa katika giza nene.
Kwa hiyo sehemu ya huyo mtu alipaswa kutupwa, utatupwa wewe. Kwa sababu gani? Unaona hukumu yako inakaa. Maana unaona hukumu yako inakaa. Hiyo ndio shida tulio nayo kwa kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha niingie ndani kidogo. Acha niingie ndani kidogo. Wakati hukumu ya Bwana imesimama juu ya ulimwengu kwa watu wote wenye macho wakati wa asubuhi mpaka jioni wanaoona, wakati Bwana ameachilia hukumu kwa watu wanaoona, ili wanaoona wasione na walio vipofu waone. Kuna kitu kimoja nataka unikuonyeshe hapa, ili uweze kumzalia Bwana matunda, ili usijikite kuhukumu wenzio, usijikite kutoa hukumu ya macho, ukaacha vipaumbele vya Injili na maelekezo Bwana aliyoachilia ili watu wake wakae. Nisikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii usitoe maonyo kwa mtu anayejua kweli. Kuna maonyo kwa mtu anayejua kweli. Hasa utamjuaje anayejua kweli kwamba huyu anayejua kweli na huyu ni wa uongo? Utajuaje? Mpaka uwe na Roho wa Kristo. Sasa ukisha kuwa na Roho wa Kristo ndipo utakapoyaelewa. Sasa hakuna aliye na Roho wa Kristo kuliko Kristo mwenyewe, hayupo. Kama tunaye Roho wa Kristo na tumejivika nia ya Kristo, basi Kristo ni mkuu mwenye nia yake ambayo sisi tunaiga nia yake, na Kristo ni mkuu mwenye roho yake ambaye sisi ametupa sehemu ya roho wake. Ndio maana katika kitabu cha Isaya ile sura ya 11, kitabu cha Isaya sura ya 11 ule mstari wa 3, maandiko yanasema, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho. Narudia, kumcha Bwana na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana na furaha yake. Hii ni Isaya 11 mstari wa 3. Acha nisome kwa ufasaha. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata yaona kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Huyo ni Bwana. Maana yake katika kuyaona, walioyaona, kuna Mafarisayo waliona mwanamke anazini, waliona wakambeba, wakamtoa nje ya nyumba, wakampeleka kwa Yesu. Mwanamke alipofika kwa Yesu akatupwa chini hapo miguuni kwake. Wakamwambia, Bwana, tumemfumania mwanamke huyu anazini, na Torati ya Musa inasema mwanamke kama huyu apigwe kwa mawe. Wanawake wa jinsi hii, maandiko yanasema wapigwe kwa mawe. Maana yake wanamhukumu yule mwanamke kwa hukumu ya macho waliomfumania nayo wanazini, wakabeba hukumu ya mawe ili wamwangamize. Yesu unasemaje? Sasa Yesu anajua, maana Isaya alitabiri katika hiyo Isaya 11 mstari wa 3. Yesu akainama chini akakiangalia kitabu cha mbinguni kisichoonekana machoni kwao, ambacho kitabu cha mbinguni kina majina ya watu wote duniani. Akakifungua cha wanaoishi, tarehe zao, walizaliwa lini, wako wapi, wanafanya nini, na matendo yao yameandikwa humo. Akafungua kitabu cha matendo yao, ukurasa unaofuata, kila jina na matendo yake. Akaanza kusonta kila ukurasa una matendo ya mtu na una jina lake. Kila mstari akaanza kutia tiki, anaweka kadoti ka X. Niambie wewe Juma, niambie wewe Athumani, niambie wewe Musa, niambie wewe Meresiana, niambie wewe Theodora, niambie wewe Mariamu, niambie. Bwana anahoji tu, niambie. Anaandika chini. Wewe ndio uliona chini, hapakuwa chini pale. Maandiko yanasema Yesu akainama chini, akaanza kuandika chini. Wewe ndio uliona chini, maana macho yake yanaona hapo ni chini. Yesu alipanda mbinguni katika roho, akakichukua kitabu kikateremshwa, kile kitabu akakitia mkononi mwake, akafungua ukurasa una majina ya watu wote duniani na matendo yao, akaanza kuweka X katika kila jina. Niambie wewe Kornelio, niambie wewe, kila mtu kwa majina yake. Petro niambie, Andrea niambie, Tomaso niambie wewe, Mafarisayo kwa majina yao, Andrea niambie, niambie wewe Stefano. Wakataja majina yao kama yaliokuwa pale, majina yanafanana na hayo.
Akajikuta kila mtu alipotajwa akapelekewa hukumu, sio nje, moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnanielewa? Nasema hivi, Yesu alipomaliza kuandika majina yote ya watu waliokuwa kwenye huo mkutano na matendo yao, akatoa ile kalamu nyekundu aliyokuwa ameweka mark kwenye karatasi, akaipeleka kwenye moyo. Ndarabaseyeke. Watu sijui wananielewa, sijui kama watu wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wafungue macho yao, wafungue watu macho hawa, wafungue macho yao hawa watu, fungua macho yao. Nasema hivi, baada ya kile kitabu kilichotoka mbinguni chenye majina ya watu wote waliokuwa pale, waliokuwa wanatoa hukumu ya yule mama, hukumu ya macho, Yesu akarudi kwenye Isaya 11 mstari wa 3. Yeye hata hukumu kwa yale ayaonayo, wala hata hukumu kwa yale anayoyasikia. Alipokwisha kukifunga hicho kitabu, akabaki na kalamu yake akiwa ameshaweka doti, akaanza kuchora kwenye mioyo yao, akapeleka X, hukumu ikaingia mioyo yao, ikaanza kuandikwa. Kila mmoja akasikia hukumu kwenye moyo wake. Jana umemtukana mume wako, jana mkulala na mume wako, alikwambia chumvi, umezidisha chumvi kwenye mboga, ukasusa, mkalala mzungu wa nne. Wakati huo huko kanisani kwenye kongamano la Mwalimu Tengwa, umenyosha mkono kumhukumu yule dada aliyekuja leo kumsikia Mwalimu Tengwa, umemfukuza mtoto wa Mungu. Ilikuwa leo aisikie injili ya matengenezo, ukamhukumu, ibada yake ikawa mbaya, maana ulimfuata kwa siri siri. Badilisha hizo nguo. Kuna wamama wanafiki. Akiwa na mtu amekuja kwenye kongamano amevaa kasketi yake kafupi na manywele yake marefu, anafuatwa na kuna watu wanajiita mafarisayo wenye hukumu ya macho, waliomhukumu huyu mama aliyekuwa mwenye dhambi. Wanamfuata haraka yake, wanampeleka chooni. Naomba ubadilishe hizo nguo haraka, afu nawe mawigi, funika kitambaa, funika kitambaa. Mafarisayo ninyi, msipogeuka hukumu hii ni yenu, hamtaepuka. Wacheni watu wa Mungu waje kwa Bwana. Wacheni watoto wadogo wamwendee Bwana. Injili ya uamsho ni ya watu wote, lakini si ya kila mtu. Acha kumfungia mlango mtu, maana hujui ataokokaje, hujui ataokoka lini. Usimfungie mlango, ni mtoto wa Mungu. Asema Bwana wa majeshi, sio maneno ya Mwalimu Tengwa. Ni Yesu ndiye anawafia hawa watu. Ni watu wa Bwana, aliwafia yeye, sio wa kwako. Hawa sio watu wako. Huyo mtu hujatoka naye tumbo moja, sio wa kwako. Amezaliwa kwa damu ya mwana kondoo. Yesu alilia msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani, kwa ajili yake. Acha kumhukumu, usihukumu hukumu ya macho. Yesu alikufa kwa ajili ya huyo kahaba. Yesu alikufa kwa ajili ya huyo shoga. Yesu alikufa kwa ajili ya walevi, kwa ajili ya panyarodi. Alikufa kwa ajili yao. Waache waje kwa Bwana. Randarabasekeyemole resi narabosa yakamole ndabos. Kimya dunia yote nyamaze. Bwana yu katika hekalu lake, anafanya operation, inapita operation. Naona wamama wanalia, wanatoa machozi. Ni operation hiyo. Tubu dhambi zako, jililie mwenyewe na watoto wenu. Hata Yesu mwenyewe hakutaka kuliliwa alipokuwa msalabani, anatuokoa akasema jililieni, kila mtu ajililie mwenyewe, jililie mwenyewe. Akipanda mwanaume, akitoka mbinguni, akisimama angani, utaenda parapanda italia. Ni mchana hatujui, ni asubuhi hatujui, itakuwa jioni, umemaliza kunywa kahawa na mke wako, hatujui, hatujui ni wakati gani. Mtakuwa mko foleni, ndugu yako amekugonga kwa nyuma na gari lako, umekasirika, hatujui ni wakati gani. Ni kujiweka moyo safi kila wakati. Ndio maana akasema heri wenye moyo safi. Maana yake usiweke chochote moyoni, usiweke mtu yeyote moyoni. Anapozungumzia moyo ni kitu kikubwa mno, nitakifundisha, utakisikia, bado hujaelewa, hujaelewa kuhusu moyo. Ninagusia tu hapa nipate kufundisha uelewe. Aliposema moyo safi, nakwambia siku ukiujua moyo wewe utausafisha na utaulinda, kama maandiko yasemavyo, linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Sasa hivyo vilivyoingia ndani yako si vya vimepandwa na nani? Nani kakupandia tabia hiyo? Maana Bwana wako Yesu hana, wewe ulitoa wapi? Hata yule mwanamke Msamaria Yesu hakumhukumu. Angemhukumu asingempata. Yesu akapata mwinjilisti aliyeokoa kijiji kizima, angempataje? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu nisikilize. Hii ni injili ya matengenezo ya kanisa la Mungu. Ni injili ya uamsho na matengenezo. Ni kitabu cha uamsho. Nguvu ya Mungu iletayo mabadiliko ndani yako katika msimu mpya. Hasa nisikize kwa makini.
Alipoweka doti kwenye mioyo yao, kila mtu akawa na ile doti nyekundu. Maana yake dhambi. Dhambi nyekundu ikaandikwa kwenye mioyo yao, wakaanza kukimbia. Kilichowafukuza pale ni dhambi. Waliona uso wa Yesu unang'aa mbele yao. Hawakusema tu, wangeandikwa kilichomkuta kila mtu, maana kila mtu alitawanyika kwa njia yake. Na pengine hao wote walitubu, maana hatuoni nini kilitokea kila mtu alipokimbia kwenda nyumbani kwake. Kila mmoja aliondoka, wakamwacha yule mwanamke peke yake, na Yesu yuko pamoja naye, ameinama chini. Yule mwanamke akamwambia, akamtazama Yesu, Yesu akamtazama. Yesu akamhurumia, akajua labda Yesu atamhukumu yule mwanamke. Yesu akamwambia, wako wapi washtaki wako? Wako wapi washtaki wako? Anakuja Simba wa Yuda, akatamba kwenye uwanja, randa rabosa. Simba wa Yuda akaunguruma. Wako wapi washtaki wako? Hiyo sauti unaiona kama ndogo, ilikuwa ni Simba wa Yuda amejia watu wake. Anauliza washitaki mnaojifanya manabii, washitaki wa mama waombaji ni washitaki. Ninyi ni washitaki, mnawashitaki watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanaiogopa Injili, kumbe ni ya kwao. Mmesimama malangoni, wanaotaka kuingia mnawazuia. Ninyi wenyewe mkichaguliwa mtumikie Bwana, mnakimbia, mnanungunika, mnanungunika. Manunguniko yametoka wapi? Kama ninyi mko upande wa Bwana, mwacheni Simba wa Yuda aungurume. Na leo ni zamu yenu. Anaunguruma Simba wa Yuda, anaunguruma, amekuja kuunguruma juu ya wanawake wote wanaotoa hukumu juu ya wenzao. Anaunguruma Simba wa Yuda, anaunguruma. Mwacheni aungurume. Wale mnaokumbuka juzi nikasoma JKT, nikasema hayo hayanihusu, sikupewa mimi hiyo injili, mimi sikupewa, labda wakina fulani ndio walipewa, nikawataja. Hayanihusu, ni ya kwenu, kaeni hivyo hivyo, maana mjui Bwana wenu. Alipounguruma Simba wa Yuda, Yesu akasema, washtaki wako wako wapi? Na wataka asimame hata mmoja. Na ilikuwa ni wakati huo Yesu alikuwa yuko Israeli, ni Israeli duniani. Kama aliunguruma akiwa duniani, watu wakakimbia hukumu yake, itakuwaje siku ya mwisho? Watu hawajanielewa. Nasema hivi, kama wale washtaki wa yule mwanamke aliyekuwa mezini walimkimbia Yesu wakaondoka, Yesu akauliza, wako wapi washtaki wako? Kama washtaki walikimbia mbele ya Yesu, bado hajaenda msalabani, hajapata maumivu, niambieni ninyi mnaojifanya mko upande wa Bwana, ameshaenda msalabani, ametoka, amepigwa usiku kucha kwa ajili ya makahaba, ameteswa kwa ajili ya walevi, ameteswa kwa ajili ya wabakaji, ameteswa kwa ajili ya dhambi za watu, alafu mara ghafla unamwondolea watu wake wasisikie injili hii, unamwondolea watu wake. Sidhani kama atakubakiza. Nasema hivi, sidhani kama atakubakiza. Kama alisema wako wapi washtaki wako, hajaenda msalabani, sijui atasemaje wako wapi washtaki wako ikiwa ameshatoka msalabani na amekuja akiwa na fimbo ya chuma. Siku hiyo ndipo utakapojua kwamba ulifanya mchezo duniani na maono yako na ndoto zako za kijinga. Wengi mnaona ndoto na maono ya hisia zenu, sio za Bwana. Na mashetani ndio yanawatokea watu wengi sana, hasa wanawake. Wanawake wengi wanatokewa sana na mashetani, yanawatazamisha kwamba ni Mungu, kumbe ni majini Yezebeli. Majini Yezebeli yanapowatokea yanajifanya na yakataa ile asili, wakati ndani ni wakaidi. Hata ukisikia semi zao hazina rehema, wala hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Hata ukiwatazama kwenye mitandao ya kijamii unaona kabisa huyu mtu hata uso wa Mungu haupo. Midomo yao ni ya usengenyaji, ni wakatili sana. Kwanza wengi hawatii waume zao, na wengi ni mabachala, wanawake wameshaachika kwa waume zao, yani wamekataa kutawaliwa, ndio wanajifanya wahubiri. Wanawake wengi sana wamekataa kutawaliwa na waume zao. Ukiwakuta wengi ni masingo madha, sio watii kwa waume zao, ulimi wao hauna chumvi, ndio wanajifanya kuwa wahubiri, wakati wenyewe hawatawaliwi hata na waume zao. Wakaidi wa moyo, wasiotii, wasio na unyenyekevu. Simba wa Yuda anakuja kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Aliuliza kwa yule mwanamke, wako wapi washtaki wako? Wako wapi washitaki wako? Akasema hata mimi sioni hata mmoja. Akamwambia, mama yangu, nenda zako, hata mimi sikuhukumu. Maana yake hayanihusu hayo, nashughulikia ndani. Yesu yuko kwenye operation ya moyo, anashughulikia moyo, Anasema ninyi ni chumvi ya dunia hii. Chumvi ikipata dosari, anazungumzia chumvi ikiondoka ladha. Biblia Kiingereza imezungumza vizuri, inasema kama chumvi ikiondoka ladha yake, itatiwa nini ili ikolee? Maana ladha ya chumvi imepotea, na watu wamepoteza ladha, wanawake wamepoteza ladha, ladha ya kuwa chumvi wamepoteza, ladha ya kuwa wanawake wapole. Wanawake leo ni wana midomo ya mbele, wana waongeaji sana, midomo midomo sana, chumvi hakuna kwenye midomo yao. Mwanamume akimwonja anatema. Wakienda makanisani, wakienda ni manong'ono tu, wakienda kwenye makongamano ni matengano tu na maneno na majibizano. Hawana chumvi, hawana chumvi. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikipoteza ladha itatiwa nini ikolee? Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo si mepesi kama unavyodhani. Usifikiri injili ya uamsho ni rafiki yako. Usifikiri injili hii ni rafiki yako. Haina urafiki na mtu, wala haijaja kutengeneza ushirika, kutengeneza partnership. Hii ni injili ya moto, inamtaka mtu aabudie katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ile Mathayo sura ya 5. Tuko Mathayo sura ya 5. Acha nimalizie hapa. Baadaye nitakuja volume 8. Nitakueleza moyo ni kitu gani na chumvi ni kitu gani. Acha nigusie tu kidogo leo napokuwa nakuacha, maana somo litakuwa refu sana. Wengine wa download watashindwa kukosa, watakosa MB za kumalizia ku download kwa sababu ni malugumia. Wanakuambia nimekosa MB, lakini ameenda Mlimani City kununua gauni. Ndio utajua anashinda, anakosa MB kwa ajili ya kitabu kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 13, anazungumza, ye are the salt of the earth, but if the salt have lost his savor. Narudia, ye are the salt of the earth, but if the salt have lost his savor. Maana yake kama chumvi imepoteza uwezo wake wa ladha, jina linabadilika, haiwi chumvi tena. If the salt have lost his savor, maana yake kama chumvi imepoteza ladha, haifai ila kutupwa nje. Sasa ikitupwa nje, wanajikuta wengi wako dampo. Wakiamka dampo, wanaamka na maiti yaliyooza. Ndio kila mtu anaamka, kila mwanamke ukimsikia, wanawake mawigi, wanawake, wanawake kujipamba kwenu, wanawake, Bwana ameniambia amenitokea. Yesu tangu lini akutokea kuambia mambo kama kijinga kama hayo? Yaani Yesu aache kushughulikia roho aliyokufa kwa damu yake, akamwaga damu msalabani na akajeruhiwa kwenye ubavu wake, damu zikatoka, akapigwa misumari, ahangaikie nywele. Wakati nywele ni picha za shetani kuwaletea watu ili mtatizwe, kwa sababu mnaona macho yenu, mnatoa hukumu ya macho, mnasahau hukumu ndani ya moyo yenu. Sikiliza, ingieni kwa Bwana. Kama injili hii haitawageuza, basi mmelaaniwa. Yeyote atakayesikia injili na kugeuka na aache mwenendo wake mbovu, laana iko juu yake, hatakwepa laana hii. Simba wa Yuda aliyemwambia mwanamke, hata mimi sikuhukumu, maana mwanamke huyu ni kipofu, kama alizini ni kipofu hakujua. Sasa lazima nuru iende ikaruzike. Wanawake, ingieni kwenye maombi, muombee watu wa Mungu, wamefungwa, wako kuzimu. Hizi picha mnazokutana nazo makanisani, Mwenge, sijui Dodoma, Morogoro, Mwanza, Tanga, kwenye miji mikubwa, mnakutana na picha za wanawake. Hizi ni picha za kuzimu, msihangaike nazo. Tafuteni yule anayezalisha hizo picha ni nani? Nani mzalishaji wa hizo picha? Yeye kiwanda chake kiko kuzimu. Anatutengenezea picha, anawavisha wadada wetu huku, anawavisha mabinti zetu huku nje. Sasa huku nje mkiwahukumu hao hawana akili, akili zao zimeibiwa, sawa sawa na ile Isaya 42. Wameibiwa akili zao, wamefichwa katika mashimo, hawasikii hata ukisema sana, hata kukasirikia, maana sio wao, nafsi zao zimeibiwa, haufahamu wao hauko, akili zao zimetiwa giza, wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Sikiliza, omba kupeleka nuru kwenye mioyo yao, omba kuwakomboa kutoka kuzimu.
Fungeni na kuomba, mwambieni Bwana, tunakomboa kizazi cha mwanamke, tunakitoa kuzimu kwenye ugandamizi wa mapepo. Hizi picha zilizoko duniani za kujipamba na kujiremba ambazo zinaletwa kwa kanisa la Mungu ni udanganyifu, ili kuwafanya wanaume wengi waanguke dhambini. Lakini si kweli kwamba hawa watu wako, ni shetani ametudanganya. Bwana, tumejua hila za shetani, maana maandiko yanasema hatuachi kuzijua fikra zake na hila zake. Wewe shetani umetudanganya kwamba hizi ni watu, hawa sio watu, hizi ni picha zako za kwenye vioo. Tunataka watu wa Mungu walio kuzimu, uliowaficha kwenye mashimo, tapika ewe kuzimu, tapika wewe shetani. Tunaachilia kiboko cha Yesu kutoka mbinguni, fimbo ya chuma ya mwanaume wa simba wa kabila la Yuda ikutandike wewe pepo. Achia wanawake, achia wanaume, achia kizazi cha vijana, achia, achia. Ndiyo injili ya uamsho itasimama. Sikiliza, hayo ndiyo maombi ya kuomba. Kanisa la Mungu, mko wapi? Mko wapi waombaji? Mnaombea nini? Mmebeba ajenda gani? Mmepigwa danadana na shetani. Shetani amepofusha fikra za waombaji, amewabadilishia picha, akili zenu haziko. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mnayotakiwa kuomba mnahangaika kuyanena. Mungu amesema mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, hayo ndio ametufundisha. Akasema jifunzeni kwangu. Tujifunze kwa Yesu. Yesu sio wahubiri wake, nasema Yesu tujifunze kwake. Ndio maana alijenga msingi kwenye Mathayo. Kanisa liko kwenye msingi hapa. Akasema jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu. 11 Mathayo 29. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa wangapi wanajifunza kwa kina Daudi? Daudi alitenda dhambi akalala na mke wa Uria, akamuua Uria. Unajifunza kwa nani? Kwa Samson. Unajifunza kwa nani? Kwa Paulo. Alikuwa na kidonda, alikuwa na kovu, akasema Bwana, akajisifu, akasema Bwana niondolee udhaifu. Akasema udhaifu wangu sio ukuondolei. Unajifunza kwa nani? Akamwambia neema yangu ya kutosha. Unataka kujifunza kwa nani? Kanisa najiuliza. Tujifunze kwa Kristo ambaye yeye yu namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Akatwaa namna ya utumwa, akawa mtumwa, akalia mpaka mauti ili apate kutukomboa. Anawataka wenye dhambi watubu, sio Mafarisayo.
Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo kama wataisikia injili hii ikiwagonga, basi Bwana atajivunia kwamba hao nao wameandikwa mbinguni. Hasa msicheze na watu wa Mungu aliowafia Bwana. Usicheze na watu wa Mungu aliowafia Bwana. Tujifunze kwa Yesu. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Uliona wapi Yesu ametoa hukumu ya namna hiyo? Tangu Mathayo mpaka Ufunuo Yesu amemaliza. Soma kitabu cha Mathayo, Luka, Yohana, Marko. Nenda kwenye Ufunuo alipomtokea Yohana kwenye Ufunuo. Soma. Kama Yesu alikuwa anapambana na mambo hayo, si nyinyi mmeyatoa hapa ya mafundisho? Ni kuzimu ndio inawaletea ninyi maono ili kuondoa target yenu kwa Bwana. Inawapofusha fikra. Ni mbinu ya shetani kuachilia mapambo ya namna hii, kulibeza kanisa. Na wanawake wawe katika sura hii mnafikiri ni watu, kumbe ni picha za kwenye kioo, ili fikra zenu msiwajibike kutumika kwa Bwana, msimzalie Mungu matunda, mwanze kuhangaikia ujinga. Parapanda Italia, mtakuwa mnaonyesha vidole, huyo mtumishi watu walionao hawafundishi. Mtakuwa tu mnaonyesha vidole mpaka Yesu anarudi. Mtakuwa tu mnang'ang'ana kuweka maklipu ya kuonyesha watu vidole kila siku. Utakuwa unasikia tu kuna nabii mwanamke ametokea na yeye anamsema mtumishi fulani. Mtakuwa tu mnahangaika na watumishi. Aliyekwambia hiyo ni kazi yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua mwenyewe. Huna uwezo wewe, huna kibali hicho. Hii ni volume 7. Mwenye masikio na asikie. Volume 8 inakuja. Tuko kwenye moyo na chumvi. Nitakueleza chumvi ni kitu gani na moyo ni kitu gani. Alafu tutaisoma Mathayo yote. Hii sura ya 5 tutaimaliza na ya 6, maana ni sehemu ya maandiko haya yako kwenye kile kitabu cha Uamsho nilichopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakaostahimili kusimama na injili hii, ujue Bwana amewakusudia kuingia ufalme wa mbinguni. Watakaorudi nyuma na warudi.
Walio upande wa Bwana wataokoka. Weka mkono wako kwenye moyo. Ninaomba. Baba, nakushukuru. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu wa haki. Wewe ni Mungu wa milele. Jina lako litukuzwe. Jina lako libarikiwe. Hekima yako inazidi hekima za wanadamu. Ninaruhusu neno lako hili likaguse mioyo ya watu wako, likawaokoe kutoka kwenye maangamizi ya dunia hii na udanganyifu wa shetani. Katika jina la Yesu, watoe wa mama kwenye udanganyifu, watoe waombaji kwenye udanganyifu wa picha za shetani, wakaruzukiwe na kweli yako, wakaruzukiwe na injili hii, ikalete wokovu ndani yao, ili neno likalete wokovu kwa kila mtu atakayelisikia, katika jina la Yesu. Baba, nakutukuza, ninakuheshimu, ninakupenda. Wewe ni mwaminifu na wewe ni wa haki. Hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili sifa na utukufu. Wale walio wa kwako nitawaonya na kuadabisha. Waliojua kweli alafu wakafanya makusudi kutenda kinyume cha injili hii, Bwana, wewe ndio unajua utakachokitenda. Mimi nawacha mikononi mwako kwa utukufu wa jina lako. Injili hii na nguvu ya mabadiliko iende kwa watoto, watoto wachanga, watoto wasioona wapate kuona, wanaona wawe vipofu. Hii ndio hukumu imekuja nayo. Naomba rehema na msamaha kwako, kwa kila mtu aliyetenda bila kujua. Geuza sasa Bwana, ulipate kanisa lako la kweli sawasawa na uradhi wa mapenzi yako. Na kushukuru kwa volume 7 katika kitabu hiki cha nguvu ya mabadiliko katika msimu mpya na matengenezo ya kiroho 2014, 2023, 2030. Bwana, unajua yaliyoko mbele yetu na kazi uliotuitia na wale uliowaandaa kusababisha mikono yao kutokuwa milegevu, mikono yao isiwe milegevu, watende kazi pamoja na mimi wakijitoa mali zao kwa ajili ya kuisapoti kazi yako ili iende ulimwenguni kote, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Na mbariki kila mmoja anayeshika sadaka yake sasa. Hebu shika sadaka yako. Wewe ambaye unatamani kusapoti huduma hii iende kila mahali ulimwenguni kote. Tunatamani kwenda kwenye kila TV iliyoko hapa duniani. Tunatamani kwenda kwenye kila chombo cha habari kilichoko hapa duniani. Kwa hiyo sadaka yako ni muhimu sana, ili Bwana apeleke nguvu ya mabadiliko kwenye kanisa la Mungu lililoko duniani, ulimwengu mzima upate kugeuka, kwa wale watu wa Mungu wapate kugeuzwa nia zao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba juu ya huyo mkono mtu aliyeshika sadaka yake. Tazama sasa anataka kwenda kuitoa, na chombo cha sadaka kiko mbele ya skrini yako. Kuna namba za simu hapo, ni chombo chako cha sadaka, na hizo namba za Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na CRDB Bank na NMB Bank ni namba ambazo ni chombo chako cha sadaka. Hebu tia sadaka yako ili injili ipate kuhubiriwa. Weka sadaka yako sahanini, weka sadaka yako kwenye chombo, weka sadaka yako kwenye sanduku la agano, ili Bwana apate kwenda kila mahali na kuipeleka injili hii kila mahali, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wazidishie mahali walipotoa, wafanikishe kwenye vyanzo vya kazi zao, bariki ofisi zao na mashamba yao na watoto wao, wape afya, wape afya familia zao, bariki mifugo yao, mashamba yao, kazini kwao, walioko vijijini, walioko mijini, watendee mema, kila mmoja kwenye chanzo chake. Bwana mstawishe, ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi yawe sehemu zao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, umeahidi kutokutia magonjwa katikati ya taifa lako, wacha Mungu wako, kwa kuwa wametubu na kunyenyekea, ondoa magonjwa katikati yao. Watu wote watakaosikia neno hili lipate kuwaponya na kuwapa afya na kuwabariki na kuwatendea mema, katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa na hata milele, mmebarikiwa na Bwana. Amen.